Ni siku ya 17 ya mwezi Juni mwaka 2026. Mtazamaji, siku zinakwenda kweli kweli, na siku zinapokwenda kweli kweli ni vyema pia ukakumbuka kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Tumeelewana eh? Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuhakikisha unajipanga vizuri ili kuwa na mwisho ambao ni mzuri kabisa kabisa. Karibu sana katika TUONGEE Asubuhi. Tanzania kuanzia sasa mpaka hapo saa 3 kamili. Ngoma inakwenda mpaka saa 3 kamili, pale ndio tunakuambia kwa heri. Kama una ujumbe, una ushauri, una chochote kile kuhusiana na kipindi hiki, ni kipindi chako. Kwa hiyo jinsi ya kufanya ni kutuandikia ujumbe wako mfupi na namba ni 0763749286. Mimi ni Bernard James BJ. Umeamka salama?
Niko salama, sijui wewe.
Mimi si jambo, huko ulipotoka hawajambo?
Hawajambo, waendelea vizuri.
Wanaendeleaje? Afya zao ni timamu?
Ndio, namshukuru Mungu.
Sawa, unamshukuru Mungu eh?
Mm-hmm.
Huko ulipotoka hali ya hewa lakini ikoje? Mvua inanyesha au jua kama hivi?
Hakuna mvua. Nyegezi, maeneo ninayokaa huko ukanda wa Nyegezi hakuna mvua.
Anasema kule pengine ulipokwenda kule kwa ajili ya nani mambo ya.
Hakuna kitu, ni jua kali tu.
Okay.
Mm.
Sawa, mtazamaji, basi tukikaribisha katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Kuna jambo ambalo juzi juzi kwenye mtandao wa kijamii niliandika kitu kimoja.
Mm.
Na nilichoandikia ni kwamba mtu fulani yawezekana akawa anaona kitu fulani unachokifanya ni rahisi sana.
Mm-hmm.
Tunaelewana eh?
Mm.
Na mtazamaji pia kuna kitu ambacho wewe unawezekana ukawa unakifanya kwenye maisha, kama ni kazi yako ya kila siku ofisini kule ulipoajiriwa ambapo unapata ujira wako, au kwenye familia, au kwenye jamii, au ubunifu wako, kitu fulani tu ambacho unaweza kukifanya. Watu inawezekana wakawa wanakiona ni rahisi sana, lakini ushajiuliza ni kwamba watu wanaweza wakaona kwamba kitu unachokifanya ni rahisi kwa sababu gani?
Mm.
Yaani watu yawezekana wakawa wanaona kwamba hivi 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 kumbe Bernard ni mwimbaji. Ah, uimbaji ni kitu chepesi sana yani.
Mm-hmm.
Na watu wengine wanaweza kaona labda wewe ni mjenzi wa nyumba, wakawa wanasema ah, ujenzi wa nyumba ni kitu kidogo sana. Watu inawezekana wakawa wanakuona labda wewe ni msusi unasuka nywele za watu, wakaona ah, ile kazi nyepesi sana. Na ikawa ni rahisi sana kukosoa kwa sababu wameona kwamba ni rahisi. Lakini unajua ni kwa nini watu wanaweza wakaona kitu unachokifanya wewe ni rahisi? Ndio maana nikawa nimekuuliza hivi. Okay.
Mimi nahisi kila kitu anachofanya mtu lazima kiheshimiwe. Hata kama ni mjenzi wa nyumba, ni msusi, wewe huwezi hicho kitu, mwenzako anaweza.
Ehe, umesema hauwezi hicho kitu, lakini mwenzako anakiweza.
Eh.
Sasa watu wengi huwa wanaona kwamba vitu tunavyofanya sisi labda kwenye maisha ni vyepesi sana.
Kwa hata utangazaji anaweza kuona ni mwepesi pia.
Kwa mfano unavyotuona hapa, inawezekana akawa anasema Bernard,
Mm.
hiyo kazi unayofanya ni nyepesi sana. Ya utangazaji tu, kuongea tu hapo kwenye TV.
Kuongea tu hapo, kuongea tu. Eh.
Au Lucy, yani utangazaji yani kitu hicho ni kitu chepesi sana, ni rahisi sana. Okay, inawezekana niseme ni chepesi, lakini unasema kile kitu rahisi, yani anavyokifanya yani kinaonekana kama ni rahisi sana.
Mm.
Lakini nilichokuwa nakisema ni kwamba watu hawajui kwamba mtu amepambana sana sana. Si unanielewa?
Ndio.
Yaani mtu amepambana sana, ndio maana wewe unakiona kile kitu anachokifanya ni chepesi.
Ndio. Kwa mfano tu mtazamaji, ukituona hapa mimi na Bernard ukasema kwamba kuongea tu hapo uandishi ni mwepesi sana, lakini huwezi kaa hapa, kuna hatua lazima uzifuate.
Lakini kiuhalisi ndio. Ehe, sasa umeona. Lakini kuna hatua ni lazima uzifuate.
Uzifuate. Kwa hiyo huwezi kaa hapa kabla labda hujaenda shule, lazima uende shule ukasome. Sio tu kusoma, kuna elimu ambayo pia inaruhusiwa uweze kukaa hapa. Hata kama mtu ni mjenzi lazima akajifunze mambo labda engineering, unaikaje tofali. Kuna ujenzi ule wa kawaida, unajenga nyumba za kawaida. Na kuna ule ujenzi labda unahitaji lazima uwe na elimu kuhusiana na ujenzi kama engineer, kama nani hivyo. Hata kama ni msusi, kuna wakati pia unapita mtandaoni unasoma, kuna staili yani kila siku vitu vinabadilika, lazima pia usome. Kwa kila kazi, yani hakuna utakiwa kuidharau kazi ya mtu. Kila kazi kuna hatua ambazo mtu anapitia kuweza kuboresha pia kazi yake.
Lakini Lucy, mimi sijasema okay, inawezekana kuidharau, lakini hoja yangu ya kimsingi ni kwamba mtazamaji, kuna vitu vingi sana tunavifanya kwenye jamii.
Mm.
Lakini inawezekana mtu akaa akasema ah, yule anakifanya kile kitu vibaya sana. Yaani mimi kile nikipewa ni dakika 0.
Hiyo ndo dharau sasa. Hiyo ndo dharau.
Inawezekana ikawa sio dharau, lakini Watu inawezekana ikawa ni rahisi sana kukosoa. Ulishaona kwa mfano mpirani, eh? Unaweza ukaona mchezaji amepiga namna fulani hivi ukasema yani, pale amepiga hivi, mimi ningekuwepo pale mbona ningefunga. Unajua kusikia hiyo kitu, eh? Sio mtu anadharau, lakini ni kwa sababu ya umahiri wa yule mtu ndio maana kitu kimefika hapo.
Ila
Sasa mtazamaji, ni kwamba hata kwenye jamii ipo hivyo, ni kwamba wewe inawezekana ukawa ni msusi hodari sana kiasi, au ukawa ni mpishi wa vitumbua hodari sana, lakini sasa mtu mmoja akasema, mimi hata mimi naweza nikapika vitumbua. We pia, yani alikuwa anauza vitumbua vyake, anaweka pale, anauza vingi, na wewe ukaja ukaweka pale pale jirani yake. Si umeona ni game jepesi, lakini ukafeli.
Biji, ushakutana na kauli inakwambia usidharau kazi ya mtu. Hata kama anauza maji, usidharau kazi ya mtu. Hata kama amekaa sehemu labda anapiga kelele anafanyaje, lakini kitu kinamuingizia kipato, usidharau kazi ya mtu.
Usikidharau.
Yaani kazi zote ziheshimiwe. Iwe ni kazi ya profession ambayo mtu ameingia darasani akaisomea, iwe kazi ya yani kipaji, ana kipaji labda ni cha ususi, labda ni cha kufanyaje, labda cha kupika, cha kufanyaje, sio rasmi.
Yaani kazi yote ambayo inampa au ya kutumia nguvu au ambayo sio ya kunini, sio rasmi.
Yaani usidharau kazi ya mtu.
Sasa wakati ukiacha kuidharau pia kazi ya mtu, usiwe mwepesi sana kukosoa.
Kuikosoa kazi ya mtu, ndio.
Yaani kila ambacho unakikosoa unaona kwamba ni chepesi, jua kabisa kwamba mtu aliweka muda,
Jitihada.
aliweka fedha, aliweka jitihada, aliweka maarifa, alifanya ubunifu mpaka akafika hapo. Kwa hiyo siwe rahisi sana wewe kukosoa, si vibaya. Unamkosoaje pia? Lakini kuona kwamba naona unaweza ukakifanya kile kitu kwa urahisi sana. Unajua kuna watu wengine anaona tu kitu mtu unakifanya anasema, Bernard James anafanya TUONGEE ASUBUHI, mbona hata mimi naweza kufanya pale. Yaani tena anafanya ovyo kabisa, yani kwenye 10% yeye anafanya labda 1%. Mimi mbona ninaweza kufanya hata 100%. Ukipewa hauwezi kufanya hicho kitu. Yaani haujui kwamba huyu mtu anaamka saa 10 anajiandaa, anafanya maarifa, anatafuta labda mtu akuja kwenye kipindi au anafanya tafuta vile vitu vya kushirikisha kwenye kipindi, mambo kama hayo. Lakini haujui kwamba yule mtu labda amesoma vitabu kadhaa labda vya kufanya mradi fulani, labda ni mpambaji, iwe ni MC, iwe ni mtoa huduma, labda ni mpishi kwenye harusi. Unasema tumekula chakula kibichi bwana. Yaani kile chakula chake watu wanakisifu, kile chakula hata mimi naweza nikapika bwana. Nyumbani mimi napika. Fanya na wewe. Yaani maana nakwambia kabla ya kumkosoa mtu hakikisha kile ambacho, yaani ukipewa nafasi ya kufanya kile kitu
Utafanya vizuri zaidi yake.
unakifanya vizuri. Lakini kama huwezi kukifanya, kuna wakati fulani hatuwezi kufanya wote kitu kile kile. Sawa, inawezekana mtu akawa anafanya kitu kana kuna mapungufu, mpigie simu. Mwambie lakini chakula unakipika vizuri sana. Ila unaonaje kwa mfano vile vyombo ambavyo unapikia vikawa labda vya kiwango fulani, visikushushe, vikuongezee. Huo ndio ukosoaji mzuri. Yule sahani zake mbovu zile.
Kwa hiyo Bigi, unataka kusema kwamba unapoenda kumkosoa mtu kwamba hajafanya kitu fulani kwa ubora zaidi, nenda na njia ambayo itamsaidia yeye kufanya vizuri.
Very good.
Kwa mfano mama leo, mama nimemkuta anapika. Kaambia mama, chakula chako ni kama si kizuri, labda ukiongeza kitu fulani inaweza kukusaidia.
Mama lishe.
Ila sio kutoka pale ukaenda nje ukaanza kusema, ukaanza kuambia watu chakula cha pale ni kibaya sana, chakula cha pale kiko hivi. Bora umpe njia gani ambayo anaweza labda ongeza kitu fulani kinaweza kikasaidia, labda hakikuwa na chumvi, weka chumvi. Sasa unaenda kuongea nje kwamba chakula cha pale huwa hakina chumvi, umemsaidia nini tofauti na kufukuza wateja?
Mtu unaona kwa mfano labda Simba imetoa jezi, Yanga imetoa jezi, Azam.
Unaanza kukosoa.
Yaani unatumia pesa yako, labda umeweka bando la 500 au la una wifi ofisini, unaenda kwenye page ya club unaenda kukosoa jezi mbaya sana, siwezi kuona hizi jezi hata shilingi 10 sinunui. What for?
Tena unazitoa zile jezi, unaenda kuzifanyia, unaenda kuzitengeneza, yani unataka uweke attention kwa watu. Kama ni jezi na kasoro labda ina mistari mistari, unaenda kutafuta namna yani watu tu waione kama ni mbaya.
Yaani kuna watu Wanakosoa kitu ili wakifanye kiwe kibaya zaidi yani. Hivi umeshaona kuna mtu sasa, labda tutoe mfano, labda kwenye okay, labda tuseme hivyo hivyo, ile jezi ya Simba labda kama una nafasi ya kumfikia designer eh? Lakini pale pale unaweza ukaandika pale jezi nzuri, lakini msimu ujao labda jezi zijazo labda unaona kwa mfano labda hapa ukosi yani, ukikaa labda round utakuwa mzuri zaidi.
Ndio.
Logo labda ya Simba labda ingepungua labda au Yanga sasa size.
Size, yani labda hii mdhamini hapa mbele mliomweka hapa mbele labda ameonekana sana, labda mpunguze size, au hiyo logo labda kama waga na kama ndo mdhamini mkuu wa Simba, labda mngemweka hapa mgongoni, msingemweka mbele, ingependeza.
Ehe. Umeona sasa, huo ni mfano mzuri.
Sasa hapo umeishauri klabu yako msimu ujao ifanyie kazi kwenye hicho kitu.
Yule mtu ambaye amefanya ubunifu ataiheshimu ile nani comment. Next time anaweza akaifanyia kazi. Hivyo unajua kuna watu wengine pia anaweza kukupigia simu akakwambia nashukuru sana kwa maoni yako mazuri. Hivi fikiria kwa mfano club kubwa kama Simba au Yanga imekupigia simu na kukwambia shabiki, tunashukuru sana kwa maoni yako mazuri umeandika kwenye mtandao wetu wa kijamii, tutaifanyia kazi. Private amekufuata. Au kama una access ukawafikishia moja kwa moja yale maoni, kwa sababu ile ni kazi ya mtu, ule ni ugali wa mtu, ni kitumbua cha mtu kile. Kile kitu kinamfanya mtoto wake ale. Sasa ukiingia pale, jezi mbaya haijawahi kutokea duniani. Wewe ukipewa kwa mfano hiyo kazi utaifanya?
Tena unaponda kwamba jezi labda ni za Simba au za Yanga ni mbaya, afu wewe ni shabiki wa Yanga, bora kaponda shabiki wa timu nyingine. Yaani wewe ni Yanga au ni Simba au ni Azam au ni Mtibwa au ni KMC, utafika pale unaanza kusema hizi jezi ni mbaya sana msimu huu. Wewe shauri kwamba hii rangi labda ni ya Simba, hii nyeupe mngeweka na rangi fulani labda ingechanganywa kidogo na wekundu ingekuwa vizuri. Au kama ni nyekundu, hii nyekundu mpunguze, labda maneno yamekuwa mengi sana kwenye jezi. Hapa kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Kama hii ni kijani, hii kijani msimu huu haijakoza kwenye ile kijani ambayo tunauhitaji. Hapo mtu atakuwa ameelewa kuliko kwenda kuponda.
Sasa mtazamaji, yapo mengi katika maisha ambayo tena sisi tumeongelea makubwa tu, lakini tumekuja kwenye vitumbua, tumekuja kwenye mambo madogo sana sana. Yaani inawezekana kwa mfano labda kuna mshonaji anashona suti zake vizuri tu, anashona magauni ya wakina mama au anashona mashati au chochote kile. Yaani wewe unamtafuta mpaka alipo kwenye mitandao ya kijamii kwenda kumtukana, kwenda kudhalilisha, kwenda kukosa. Na narudia tena, yaani umeona kwamba kile kitu ni rahisi. Baada ya kukiona rahisi ni kwa sababu kuna mtu alipambana sana, alifikiria usiku kucha nifanye kitu gani. Wimbo umetoka kwa mfano mwanamuziki, ameimba ufikii, amemuiga fulani, amefanya hivi, magitaa yamepigwa vibaya. Hapana, si vibaya kukosoa, lakini kosoa katika njia, yani leo somo sio kukosoa, lakini tunachokiongelea hapa ni kwamba kitu umekiona kwamba ni rahisi au ni chepesi ni kwa sababu kuna mtu alispend time, alitumia muda wake, alitumia fedha, alitumia maarifa, aliweka ubunifu, alishirikisha watu wengine. Inawezekana hakushirikisha, lakini kuna watu wengine aliwashirikisha wakaona kile kitu ni kizuri. Sasa wewe umeona ni chepesi au ni hizi, kwa sababu hata wewe kumbe unaweza ukakifanya. Yaani unaona kabisa kwamba hiki kitu, wewe sio mwanamuziki, lakini unaweza kwambia haya, na wewe imba basi. Huwezi hata kuimba verse moja. Mpira unakosoa, huwezi hata kupiga danadana. Tamasha unakosoa labda la Lucy au Bernard, huwezi kuandaa hata tamasha la watu 10, hata birthday huwezi kuandaa. Mimi nakumbuka siku moja kuna mtu alinikosoa sana kwenye matamasha, akawa anasema kwamba bwana sijui hivi na hivi na hivi, sijui sound, sijui MC, sijui nani na hivi. Ameandika tu. Sasa watu wakawa wanamuuliza, hivi wewe kwa mfano ukipewa hata kuandaa shughuli ya kipaimara tu, unaweza shughuli ya watu hata 5 au 10? Aya, ulishawahi kuandaa kitu ambacho kinaendana na hiki?
Labda tujifunze kutoka kwako. Wewe ushaandaa, maana umekosoa, labda umemkosoa labda Bernard kwamba ulichokiandaa hiki ni hakikuwa vizuri. Labda tujifunze kutoka kwako, ulishaandaa kitu. Kumbe mtu hana hata experience na hicho kitu. Yeye anataka tu kukosoa.
Sasa jamani, wakati tunakosoa au wakati tunafanya ulinganifu, wakati tunatukana, Tumedhalilisha, unajua kwamba kuna watu wametumia muda na vitu ambavyo nimevitaja.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye jamii pia hawa watu wapo, na unayotazama kipindi hiki inawezekana kuna wakati pia yalishakukuta mpaka ukataka kukata tamaa. Cha msingi, chukua yale maoni, chukua yote tu, chukua yote. Kama wewe ni mbunifu, watu wamekosoa sana ubunifu wako, watu wamedhalilisha, watu wengine wametukana, watu wengine wamedhalilisha, watu wamefanya nini, chukua yote, alafu mwisho wa siku perfect it, fanya vizuri zaidi, japokuwa hauwezi ukafanya kitu hata siku moja kikakosa kukosolewa. Hivi unajua unaweza ukapika chakula kizuri, yani kitamu kabisa, yani ukasema nanunua ng'ombe, nanunua mchele, nanunua sijui maji, nanunua viungo sijui na nini, naandaa shughuli karamu labda mtaani, nawaalika watu waje wale tu, wanywe, wamalize, waende nyumbani. Kuna mtu atakuja pale anasema mbona hakuwepo na muziki?
Mbona ametuletea soda za hivi? Mbona huu mchele kama uko hivi? Huu wali mbona kama uko hivi?
Kuna mtu atakuja atasema unaye anajidai, si angepikia tu familia yake, si angechukua ile peleka pesa akapelekea maskini. Hivi unanielewa?
Nakuelewa. Kwa hivyo yani waivu kwenye jamii hawezi kukosekana.
Kwa hiyo
Ndio tunawashauri sasa hapa. Yaani umealikwa vizuri, umeenda kula vizuri, ukitoka hapo unaanza kuongea. Ah, mbona hiki hakikuwa sawa? Mwambie kwamba wewe umeandaa hiki kitu vizuri, basi muda mwingine pia ukitaka kuandaa ongeza kitu fulani au fanya hivi.
lakini kuna vingine pia huwa havikosolewi. Unaweza ukakaa kimya tu.
Ndio hao watu hawezi kukaa kimya. Hawezi kaa kimya.
Yaani kwa mfano mtu amekualika, ameandaa karamu yake, yaani haujachangia hata shilingi 10. Njoo kula, furahi, maliza, nenda nyumbani. Sasa unaanza kukosoa ili iwe mchele mafuta hayakuwa mengi, mboga ilikuwa na chumvi kidogo, hakuwepo na ndizi, matunda mbona hayakuwepo.
Kwa nini hajaleta soda? Umekuja na ushaalikwa, unataka kila kitu upewe.
Kwa hiyo wakati mwingine mtazamaji, usikosoe sana. Yaani kuna wakati pia unatengeneza uadui na uhasama kwenye kukosoa sana. Wakati mwingine ukiona kitu hakijaenda sawa, jifunze pia kukaa kimya. Tengeneza chako. Sawa, kama nilivyosema, jina langu ni Bernard James BJ.
Mimi ni Lucia Mkono.
Na tupate ujumbe mfupi na moja kwa moja tutakaporejea. Basi kama una ujumbe, una ushauri chochote kile, namba yetu ndio hii hapo 0763 74 92 86. Yote hapo katika kipindi kwa siku ya leo, mjadala mkuu, magazeti na habari za michezo na burudani. Tupate ujumbe mfupi na kisha tutakupitisha wala kwenye habari mbili tatu yaliyojiri ndani ya habari. Karibu. Asante sana mtazamaji, na basi kwa kuanza kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, kuna taarifa hapa, ngoja nikusomee. Sawa. Habari ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amewasilisha ujumbe maalum kwa katibu mkuu wa UN Umoja wa Mataifa Rusia, ambapo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo amewasilisha ujumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres na kusisitiza dhamira ya nchi kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, amani na maendeleo endelevu. Baada ya mazungumzo yao, Balozi Kombo alimkabidhi Guterres zawadi ya kitabu kuhusu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa Tanzania kwa kutambua kuvutiwa kwa muda mrefu kwa katibu mkuu huyo na maono, uongozi na mchango wa Nyerere katika kuhimiza amani, maendeleo na ushirikiano wa kimataifa. Sasa umeona ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anatambua kwanza utendaji kazi mzuri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tupo hapo eh? Anatambua utendaji mzuri wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na wakati akitambua huyo ni kwamba ametambua pia mchango mkubwa sana ambao aliotoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika maono, uongozi wake Na mchango wake katika kuhimiza amani na maendeleo, pia ushirikiano wa kimataifa.
Mwasisi wa taifa letu. Ndio.
Mwalimu Nyerere alisisitiza sana hili, pia Mama Samia analifanya sana la kuhimiza ushirikiano kimataifa pia.
Diplomasia ile nzuri.
Ehe, diplomasia ya kimataifa ile ya uchumi pia. Unaona Dr. Samia juzi alikuwa Urusi.
Ndio. Rais wa Singapore akaja Tanzania. Sio tu yeye, yani viongozi mbalimbali wamekuwa wakija Tanzania naye pia anakwenda kule.
Akienda kule, kwa sababu nchi haiwezi kaa kama kisiwa.
Lazima ishirikiane na mataifa mengine.
Ukiwa hata wewe unajua huwa unapita wakati mwingine labda kwa majani ya mjambo, linaweza likakukuta
Ishi vizuri na majirani.
mtu, inawezekana huyu ndo akawa wakusaidia. Naumwa tumbo jamani, usiku wa manane au saa 9 jirani ndo atakuja, unaendeleaje? Chukua huyu mpeleke.
Lakini kama ongei na jirani utafia ndani.
Mwache tu, mwache amkute.
Maana utaogopa hadi kwenda kumwambia jirani. Lakini ukiwa na ushirikiano mzuri ndo kama huu ambao anaufanya Rais Samia, wa kutoka hapa ameenda Urusi, kutoka hapa kwenda mataifa mengine, lakini pia viongozi kutoka mataifa mbalimbali pia wamekuwa wakija Tanzania kujenga ushirikiano, kuboresha pia uchumi kwa pande zote mbili, kubadilishana mawazo.
Mataifa mbalimbali. Yeah.
Labda Wizara ya Afya ya Tanzania tunahitaji tujifunze kitu fulani kutoka taifa fulani, labda uchumi na uwekezaji tunatakiwa tujifunze hao, kwa nini wawekezaji wao wanafanya hivi na hivi. Lazima na sisi tujifunze pia kutoka kwenye hayo mataifa.
Na nimependa sana, unajua kiongozi wa nchi anapokwenda au anapotuma ujumbe Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa ndio kila kitu. Unajua sasa hili na lenyewe pia linaongeza kete kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake kubwa sana za kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na mahusiano mazuri sana kimataifa, lakini katika kuendeleza katika nyanda mbalimbali.
Pia kulitangaza taifa letu la Tanzania. Unajua unapoenda mataifa mengine ndio inavyozidi kukua. Unajiuliza Tanzania ndo wapi? Mtu anatamani siku moja afike Tanzania. Kwa huko nje jina Tanzania inakuwa sio geni masikioni mwa watu.
Yeah.
Ila ukiwa umekaa tu hivi wewe unasubiri labda mtu ndo aombe akufuate, wewe uwafuate, inakuwa kidogo haileti picha nzuri katika masuala mazima ya diplomasia.
Ya, haileti masuala mazuri katika diplomasia, na hilo ndo ambalo sisi wote tunalipenda. Na kimsingi Rais Samia Suluhu Hassan kwa ile analolifanya linaendeleza mahusiano mazuri sana kimataifa. Unajua ukikaa vizuri na majirani zako vitu vinaenda vizuri pia. Sasa ukiacha hilo la mahusiano mazuri ambayo tunatengeneza pia rais wetu anayafanya katika nyanja za kimataifa, tuangalie hili pia. Jana kuna jambo ambalo limefanyika pia hapa Mwanza ambapo mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza katika ufunguzi wa jukwaa la kwanza la waandamizi katika usimamizi wa minyororo wa ugavi amewataka maafisa ugavi nchini kutumia teknolojia na mifumo ya kisasa ili kuongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Hili limefanyika Mwanza, na hapo sasa habari ambayo imeandaliwa na Jovin atatuwekea hapo ana imeandikwa PSPTB. PSPTB, hili ni jukwaa ama ni bodi ya watu wa mambo ya ugavi pamoja na manunuzi. Unajua hao ndo ambao wanafanya mambo ya ununuzi. Anakuwepo mtu kwenye kila halmashauri hapo katika sekta mbalimbali ambaye anahusika na mambo ya manunuzi.
Manunuzi na ndio hao wanaitwa procurement, eh?
Watu wa procurement, yes.
Procurement, yeah.
Tena unataja vizuri.
Ugavi na manunuzi, procurement.
Ugavi na manunuzi.
Yaani haiwezi, lazima kila sehemu iwepo mtu wa ugavi na manunuzi.
Manunuzi. Sasa tuangalie taarifa hii PSPTB kama ilivyoandaliwa hapo jana.
Samizi amebainisha hayo katika jukwaa hilo linalofanyika jijini Mwanza likiwa limeandaliwa na Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania PSPTB, likibeba kauli mbiu isemayo kuimarisha maamuzi ya kimkakati uongozi ili kuchochea uzalishaji wa thamani, uadilifu na minyororo endelevu ya ugavi nchini Tanzania.
Napenda kusisitiza umuhimu wa matumizi ya teknolojia za kidijitali katika mfumo wa ununuzi ili kuboresha utendaji kazi, kuongeza uwazi, kupunguza gharama na kuimarisha uwajibikaji. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhimiza na kusimamia matumizi ya mifumo ya kidijitali katika sekta zote. Hatua hii inalenga kuharakisha maendeleo, kuondoa urasimu na kuongeza ufanisi wa kiutendaji. Aidha, Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji rasilimali watu yenye wataalamu wenye weledi watakaosimamia utekelezaji wa mnyororo wa ugavi kikamilifu na kuhakikisha malengo ya Dira 2050 inafikiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa PSPTB Godfred Mbanyi amesema jukwaa hilo limeandaliwa kwa lengo la kuwaongezea uwezo wataalamu hao utakaowezesha kutimiza majukumu yao kwa ufanisi.
Jukwaa hili litakuwa linasaidia sana kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na ujuzi na uelewa wa kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya nchi yetu ambayo sasa itaenda eventually kwenda kutimiza malengo na malengo ya dira ya 2050. Kwa hiyo sisi tunatembea ndani ya dira, tunatembea kwenye sera ya usimamizi wa mnyororo wa ugavi, lakini hasa tukiangalia bajeti ya kila mwaka itakavyokuwa inatekelezeka.
Baadhi ya maafisa ugavi wanaoshiriki katika jukwaa hilo wamesema limekuwa fursa muhimu ya kubadilishana uzoefu, kujifunza mbinu mpya za kitaalamu pamoja na kuimarisha uwezo wa kutumia teknolojia katika kuongeza ufanisi wa utendaji na utoaji huduma.
Katika kongamano hili sisi kama wataalam tunatarajia kwamba tutaongeza ufanisi katika kazi zetu ili kuhakikisha tunaenda na dira 2050.
Na forum kama hii ya wataalam katika mnyororo huu wa ugavi ni mzuri sana kwetu, na kwa hivi sasa imekuwa katika level naweza kusema ya tofauti kabisa, kwa sababu kutokana na dira yetu ambayo ni moja ya mada kuu za forum hii kuleta integration ya kati ya private sector na sekta za serikali mbalimbali.
Jukwaa hilo la kwanza la waandamizi katika usimamizi wa mnyororo wa ugavi linalotarajiwa kuendelea hadi Juni 18, 2026, huku likileta pamoja wataalamu, viongozi wa taasisi mbalimbali na wadau wa sekta ya ugavi kujadili mikakati ya kuimarisha thamani, uadilifu na uendelevu wa mnyororo wa ugavi nchini Tanzania.
Jukwaa hili limeanza jana na leo litaendelea, na nilishuhudia pale baadhi ya viongozi wakibadilishana uzoefu.
Mm. Mm.
Maprofesa mbalimbali walikuwepo pale wakitoa mafunzo, lakini pia mijadala mbalimbali ya kuweza kuwajenga na kuweza kuifanya hii kada ya ugavi na manunuzi iweze kuwa imara zaidi. Na unajua hivi karibuni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bajeti ya sasa hivi ambayo kimsingi bado inaendelea kujadiliwa ni kwamba dira sasa ya serikali ama mwelekeo wa serikali katika bajeti hii ni kuhakikisha kwamba malipo ama shughuli nyingi za kifedha zinafanyika kidigitali.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hawa maafisa ugavi na wenyewe pia wamekumbushwa hilo kwamba ni vyema wakaenda nalo sambamba hilo, kwa sababu wanatoa cash au kwenye makaratasi, malipo yanafanyika kidijitali.
Mm.
Na unajua sasa hivi tupo kwenye ajenda pia 2050 katika kuhakikisha kwamba basi yale yaliyomo mle nguzo zote zile tatu zinatekelezwa vizuri sana. Sasa hatuwezi kufikia hayo kama hatujawekeza zaidi katika hawa pia kada hii ya ugavi na manunuzi.
Ndio.
Kesho ndo atahitimisha na kutakuwepo na mbio pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi inawezekana nisije kwenye kipindi kesho nikaanzia kwenye mbio huko.
Okay.
Au nakimbia alafu nikimaliza ndo nakuja kwenye kipindi.
Oh. Sasa unajenga mwili, afya pia inakuwa vizuri.
Sawa. Basi mtazamaji, taarifa hizo zinafikisha mwisho wa yaliyojiri ndani ya habari. Bila shaka umetuandikia ujumbe wako mfupi, sisi tutausoma kama ulivyoandika. Na sasa tupumzike kidogo, na kisha kwa dakika chache tutakupisha kwenye magazeti. Nakumbusha pia saa 2 tutakuwa na mjadala wetu mkuu. Endelea kuwa nasi. Tukushukuru sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Na kiukweli sisi tunamshukuru sana mtazamaji, unajua kuamka na sisi, tazama sisi inakuwa ni jambo ambalo linatupa heshima na linatutia pia nguvu.
Mm. Mm.
Ndio.
Nasi tunawashukuru sana kwa kweli. Unaotazama kipindi kwa hivi sasa, wapo wadau wetu wengi kina Richard Gaila, Lawena Nsonda, baba, baba. Lawena Nsonda unamfahamu?
Hapana.
Tembea tembea basi na wewe siku moja ufikie hata kule Makongos Chunya. Kuna mtu mmoja anaitwa Lawena Nsonda, mtu mwema sana.
Aha.
Siku moja nije nikupeleke kule ni?
Sawa. Nitashukuru pia.
Nije nikupeleke.
Nikamuone huyo mtazamaji.
Lawena Nsonda. Huyu Lawena Nsonda ni mdau wetu mkubwa sana. Ni mtu ambaye anafuatilia sana vyombo vya habari, kwa hiyo anatuambia kwamba hapa anafuatilia kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Lawena Nsonda, baba, baba.
Nikienda huko nitabeba nini?
Kule Chunya Makongos bwana, kuna mambo mengi sana kule mazuri.
Kama Na viazi.
Kule kuna mchele. Kuna tena kule kuna viazi vingi sana kule.
Basi anaandalie viazi. Siku nikija nikienda nichukue zangu viazi.
Naenda kuandalia.
Niandalie viazi.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ujumbe wako mfupi Lawena Nsonda kutoka kule Makongos kule Chunya. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Lucy, magazetini kuna nini? Tuanze na gazeti lifuatalo. Gazeti gani? Tuweke gazeti hilo hapo.
Gazeti ambalo tumelikamata hivi sasa ni gazeti la Mwananchi. Taarifa iliyopewa uzito katika gazeti hili, wabunge wawakilishi warushiana vijembe. Nimemuona Msukuma, kuna mambo ambayo alikuwa akiyasema kuhusiana na wabunge wa bunge kule visiwani Zanzibar, wawakilishi wale. Makada wa Chadema wahojiwa polisi kuhusu maandamano. Operesheni kuondoa watoto migodini. Kuna watoto wako migodini? Kuna watoto wako migodini? Shilingi bilioni 40 kulipa fidia waathirika wa vurugu kule nchini Kenya. Sasa hili ni gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa ni wabunge wawakilishi warushiana vijembe. Hatari. Sawa. Gazeti jingine, gazeti la Nipashe, saa 3 za Boni Yai kikangoni. Saa 3 za Boni Yai kikangoni, amefanya nini? Utapata taarifa hiyo kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Msongamano mahabusu wa muibua jaji mkuu. Wachumi walonga kushuka bei ya mafuta katika soko kuu la dunia. Ili ni gazeti la Nipashe. Ongezeko watoto kwenye selimundu la shtua. Ongezeko watoto kwenye selimundu la shtua. Unajua selimundu? Upatikanaji maji safi, usafi binafsi ulivyotija katika malezi ya watoto. Ili ni gazeti la Nipashe, taarifa kubwa saa 3 za Boni Yai kikangoni. Gazeti lingine, gazeti la Majira, CTI yampa tano Rais Samia bajeti ya mwaka 2026 2027, utekelezaji dira 2050, miradi kutumia mfumo. Ndio hicho uko kikizungumza kwamba kila kitu kitakuwa
Mambo kidigitali ndio maelekezo ya serikali kwenye bajeti hii imejielekeza zaidi huko. Kisha mianya ya watu kupiga, udanganyifu, sijui na nini nini.
Mfuko
Ya, kwa hiyo naona wameisema hapa na mimi nimefurahi sana kwa sababu ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Mfuko mpya wa pensheni wafungua fursa ya kustaafu. Kwa mfuko mpya wa pensheni wafungua fursa ya kustaafu. Rais Samia atuma ujumbe maalum kwa katibu mkuu UN, lakini waziri Aweso afyeka uongozi wa Mwauwasa. Hii nimeiona hii. Mwanza watu wanalia sana, huduma ya maji haiko vizuri. Licha kuwa na Ziwa Victoria, tupo karibu na ziwa, lakini huduma ya maji ndani ya jiji la Mwanza imekuwa ni ya kusuasua. Kwa hiyo waziri Aweso afyeka uongozi Mwauwasa. Ukipewa dhamana ya kuongoza sehemu fulani, basi fanya kazi kwa uadilifu. Haya mambo ya janja janja ndio waliowakuta hawa. Shida nini tunaziwa? Je, miradi ni mibovu? Kwa nini maji hayafiki kwa wateja wao? Basi Waziri Aweso amefyeka uongozi wa MWAUWASA. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti jingine, gazeti la Habari Leo, Rais Samia amtumia ujumbe Guterres UN. Una hapa picha nzuri kweli kweli.
Rais Samia amtumia ujumbe Guterres.
Aazimia kuwalinda watoto.
Ndio ile tulikuwa tunaisema ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo unaona hapo mwakilishi wetu amefika kule na huyu hapo ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Guterres wa UN. Aweso ang'oa uongozi mamlaka ya maji Mwanza. Hii tumelisoma pia kwenye magazeti yaliyopita. TRA yabanwa makusanyo ya kodi, lakini serikali yaongeza kasi ujenzi wa miji ya kisasa. Tukiwa tuna miji ya kisasa, watu wajenge kisasa, tuti kujenga kizamani zamani, tujenge kisasa. Kwa unaponunua eneo lako, unataka kujenga nyumba kwa ajili ya makazi yako, basi jenga kisasa. Lakini serikali yaongeza kasi ujenzi wa miji ya kisasa.
Wanaposema kisasa sio lazima labda iwe nyumba labda sio nzuri au nini, lakini ambayo ni imara, ni bora na ambayo inaendana na hali ya sasa.
Ni imara, ndio. Sasa sije ukasema mimi nitatoa pia milioni ngapi nyingi hizo za kujenga nyumba hiyo, nyumba ya kisasa. Jenga nyumba ambayo chochote kitakachotokea basi iwe imara kuhimili. Sawa, hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti jingine, gazeti la Uhuru, kasi yaanza dira 2020 50. Hii dira tushaizungumza sana, maendeleo ya dira mwaka 2020 2050. Serikali yapewa mchongo fedha zilizosahaulika mitandaoni. Pesa gani zilizosahaulika? Mtoto anayedaiwa kutekwa apatikana hifadhi ya Kitulo. Ndejembi atangaza neema ya umeme. Waziri Kikwete amvuta kocha Serengeti Boys. Taarifa hiyo ipo katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Uhuru. Tupate gazeti jingine. Gazeti la Mwanasport, gazeti ambalo linakuwa limesheheni taarifa za michezo, ndio maana inaitwa gazeti la Mwanasport. Kubwa zaidi katika gazeti hili, Buba avuta watatu Yanga, amemvuta nani? Basi taarifa zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwanasport. Sasa hapa kuna Juni 18 ni Fountain Gate dhidi ya wananchi Young Africans. Na ratiba hapa imekaa vizuri kweli kweli. Tatizo la Mtibwa ni hili hapa. Ni tatizo gani ambalo linawakumba Mtibwa Sugar mpaka sasa? Wapo kwenye hali mbaya kweli kweli. Basi utapata taarifa hiyo katika gazeti hili. Irani yalalamika kunyanyaswa. Afu hapa kuna kombe la dunia. Kwa Irani kule wananyanyaswa. Uchezi mpira unasema tu unanyanyaswa. Irani wananyanyaswa.
Anaye anawanyanyasa sasa.
Mikwala mitupu, Matola anasakwa kila kona. Matola huyu anahusishwa na baadhi ya vilabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania.
Wanamtaka eh?
Watu wakasema anaenda Geita Gold, kwa inapanda ligi kuu. Wengine wanasema anaenda huku. Sasa hili ni gazeti la Mwanaspoti. Taarifa kubwa zaidi ni Buba avuta watatu Yanga. Ni kina nani huyu Buba? Anavutaje watu watatu huku wajawa na wakati mzuri au kuondoka kwake ndio kuna baadhi ya watu pia watasajiliwa ili wafike watatu.
Ya nafikiri ndio.
Hey, sawa. Taarifa zaidi ni katika gazeti la Mwanaspoti. Bernard James, mimi nimetamatisha hivyo
Bali sawa.
habari yaliyojiri magazetini.
Ya, hongera sana, umefanya vizuri. Mtazamaji, basi Lucia Mkono akihitimisha hivyo vizuri sana kutupitisha katika magazeti yetu, anatupa nafasi ya kupumzika kidogo. Tutakaporejea sasa, atakuja sasa na habari motomoto za michezo na burudani. Zitahusu nini? Kuna michezo gani? Kuna nini? Kombe la dunia linaendelea. Kuna game ambayo imeisha muda sio mrefu, wakati tunakuja kazini hapa game ndio inaishia ishia. Jana pia kulikuwa kuna bonge moja ya game. Haya bwana, tupumzike kidogo, tutakufahamisha matokeo.
Afrika katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayotikisa ulimwengu. Tukiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 30.3 na zaidi ya watu bilioni 1.4, hatuwezi kubishana na takwimu. Ndiyo, sisi ni Tanzania. Tunajivunia kuwa Waafrika, tukiishi kwenye kitovu cha utajiri na mali asili zisizo na kifani. Lakini unazitumiaje fursa hizi kukuza uchumi wako? Karibu Afrika katika biashara. Hapa tunachechemua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunakukutanisha na magwiji na watu mahiri watakao kufungua macho kuhusu fursa zilizojificha na namna ya kuzifikia. Afrika ni biashara na biashara ni Afrika. Usipitwe.
Kuna siri ambazo haziwezi kufichwa.
Sikutaki hapa kwangu.
Kuna maamuzi yanayobadilisha maisha ya mtu.
Anasema mimi nimekwenda kinyume na taratibu.
Mimi sio wewe.
Baada ya kifo cha mume wake,
pamoja na kufanikiwa kwa 80%,
mwanamke analazimishwa kurithiwa na ndugu wa marehemu.
Mila zitafuata. Kile anachokitaka mimi ndio kitakachofanyika.
Hivi wewe uko ulipokuwa umeolewa, ulirisiwa?
Ndani ya siasa, uongo na ukweli vinapishana, vitisho vinaenea.
Mwita wa zamani sio huyu wa sasa.
Kitambulisho cha kupigia kura una.
Maaskari wanamtafuta Big P kila kona, lakini yeye yupo mafichoni akiuliza kwa macho yake ya maumivu, akilia kwa hasira. Wanasheria wanajitapa, kila mmoja atashinda.
Haki za mama mjane na watoto hazidhulumiwi.
Na maumivu ya mapenzi yasiyoweza kuepukika.
Joto la mapenzi.
Kijicho Season 2 kila Ijumaa saa 4:30 usiku. Marudio Jumapili saa 10 jioni. Inaonyeshwa Star TV.
Don't touch me.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Asante sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Na sasa kabla tujaanza, Lucy, tusome walau message mbili tatu za wadau, si ndio? Kabla hujatupisha kwenye habari za michezo na burudani. Tulikuwa na mjadala mfupi pale mwanzoni, ni ushauri zaidi. Anasema Lucy umependeza sana.
Asante.
Sijui ni nani. Habari za hapo studio, ni kweli watu hao wapo wanaodharau kazi za wengine. Naitwa Peter, niko Rombo, msalimie sana Lucy.
Sasa niitikeje?
Unashukuru.
Nashukuru.
Watu wengi wanashindwa kutoa ushauri kwa mhusika, wanaenda kusema pembeni, wanakuwa hawajengi bali wanabomoa. Anasema ni vizuri kutoa ushauri moja kwa moja kuliko kusema pembeni. Naitwa Gibson Uhakula, anapatikana Iringa, Mufindi Malangali. Nimempenda sana Lucy.
Haya, shukrani sana.
So much facts. Thank you. Habari za hapo studio, mimi nawapongeza sana kwa ushauri mzuri wa kujenga jamii.
Kweli watu wanakosoa mpaka msiba, hii inavunja moyo sana. Bahiagai Jacobo Bugali toka Songea. Ni kweli hata msibani watu wanaenda lile jeneza, bwana mbona liko
Mbona hivi, mbona wamemzika hivi, mbona hatujala, mbona wamefanya hivi?
binadamu bwana. Jackson kutoka Tarime, nadhani namna ya uwasilishaji ndio ibadilishwe. Lakini naitwa Peter Clement kutoka Dar es Salaam, naomba viongozi wangu wa Simba kumchukulia hatua za kisheria Mchome, kwani anafurahi kuona Chama kaumia na hata majuzi pia anakasirika kuona Chama amepona. Au viongozi wanafurahia anayofanya ni hayo. Sasa huyu Mchome.
Huyu Mchome huwa sielewi ni shabiki wa Simba ni wa Yanga.
Watangazaji, nimeipenda sana mada, imenikuta hii imenikuta wanadharau nyumba niloijenga. Naitwa Dingi BK wa Mkindo. Haya, umeona eh?
Hadi mtu kajenga nyumba bado unamdharau.
Ponda tu nyumba gani? Leo dada Lucy huyo kama okay. Sawa. Sawa, nashukuru sana. Kazi yoyote hasa kwa waajiriwa serikalini na sekta binafsi, viongozi wakuu wanaowapa kazi wafuasi wao wakague kazi zao. Kwa hiyo kusifu walichokifanya, baadaye waonyeshe kwa lugha nzuri kwa kumwelekeza ni afanye kwa ubora zaidi. Asante kwa kipindi kizuri sana, mada nzuri sana. Watu wamependa sana ile topic na wanakupongeza sana, wamependeza sana.
Penda mada. Na kuna wengine wamesema kwamba kuna mtu labda alijenga nyumba lakini bado watu kwa wakipita pale wakiongea nyumba tu, mtu ametoa pesa yake.
Nyumba ndogo, nyumba mbaya, nyumba rangi mbaya, nyumba rangi nyingi hizo.
Angepaka rangi pale fulani ndo nyumba ingependeza.
Bati ameweka la South Africa badala aweke la Japan. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana. Yaani mtu nyumba umeijenga wewe, hawajui umeteseka vipi, umekopa mikopo mingapi na kutesa.
Hapo kwenye kukopa sasa hawajui pesa umetoa wapi.
Haya, mtoto wa kike labda maskini hata amepewa labda na labda sijui wanasemaga watoto wa mjini sijui amehongwa sio amefanya nini, lakini amehasa, amefanya kila kitu, amejenga. Sasa wewe kweli kweli unaanza ile nyumba bwana, zile tiles mbaya zile. Hivi unasikia?
Umesikia?
Gari gani lile bwana, mboka choka lile.
Na huku wewe hauna hata baiskeli.
Punguza ushauri jamani, au ujenge. Haya, karibu.
Umemaliza ujumbe? Sawa, sasa ni sehemu ya michezo na burudani ndani ya TUONGEE Asubuhi kama tulivyokujuza awali. Mimi ni Lucia Mkono, mwenzangu ni Bernard James. Jana bana tulishuhudia michezo ya ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara, michezo takriban miwili ikipigwa katika viwanja tofauti tofauti. Namungo yeye alilazimishwa suluhu dhidi ya TRA akiwa nyumbani. Sasa huyu Namungo kwa nyumbani bado matukio yakawa mabaya. Je, akienda ugenini mambo yatakuwaje? Sasa Azam alipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo club ya Mashujaa. Leo kutakuwa na michezo miwili kule katika dimba la Airtel mkoani Singida. Singida Black Stars watakuwa wenyeji wa Dodoma Jiji, lakini kule katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, Mbeya City watawakaribisha wana Lunyasi Simba Sports Club, na michezo yote inatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Tusubiri tuone Mbeya kuna mchezo Simba na Mbeya City. Lakini Singida anamkaribisha jirani yake Dodoma Jiji.
Hiyo game nzuri.
Wanajuana vizuri hao.
Hiyo game nzuri tamu sana.
Dodoma na Singida. Kwa hiyo
Game nzuri sana hiyo.
tusubiri pia tuone.
Pamba anacheza lini?
Pamba atacheza siku ya kesho na Mtibwa Sugar.
Okay.
Ulijua leo?
Nilihisi ni leo.
Leo. Kesho.
Ni kesho?
Kesho, leo ni press kwa ajili ya kuwapa waandishi wa habari maandalizi kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Okay.
Sasa Mtibwa kesho ndo anataka kidogo ajinasue, lakini anakutana na Pamba pia naye anataka amalize nafasi nzuri. Kazi hipo kweli kweli. Sawa. Kimataifa bwana, kinachozungumzwa zaidi kwa sababu ligi zimeshatamatika kule barani Ulaya ni kombe la dunia. Kila mtu yupo kwenye timu yake ya taifa kwa ajili ya kuipeperusha vizuri bendera ya timu yake ya taifa. Jana kulikuwa na michezo takribani mitatu, lakini na leo pia tumeshuhudia michezo miwili asubuhi ya leo. Iraki wakiwa wenyewe sasa ndio walikuwa tuseme walikuwa nyumbani, wenyewe walikuwa wakicheza na Norway, lakini mchezo ulitamatika kwa Norway kuibuka na ushindi wa mabao 4, na kitu cha kufurahisha zaidi Erling Haaland alipachika pia bao katika mchezo huu.
Okay.
Lakini Argentina alishinda mabao 3 mbele ya Algeria. Mkubwa ni mkubwa tu.
Na hiyo game ndio imechezwa nafikiri saa 10 leo.
Saa 10. Yeah.
Sasa watu walikuwa wanahisi kwamba labda Messi Yani hawezi tena.
Jana amefunga hat-trick.
Ndio nachokwambia watu walikuwa wanahisi kwa sio jana, leo.
Leo.
Watu walikuwa wanahisi kwamba Messi labda ni mtu wa kawaida sana. Lakini hili linamweka kwenye ramani mpya. Nafurahi kuona wachezaji wale ambao kidogo wametumikia sana timu zao wamefanya vizuri.
Ndio.
Kuna game nyingine utakuja kuiongelea imepigwa jana, game ya kiume sana, yani ya saa 4 ilipigwa jana, utakuja kuiongelea.
Sawa, nitaiongelea pia saa 4.
Lakini hii ya Messi ni kwamba mimi pia napenda, ni unajua Messi anavyo perform. Nakumbuka kipindi kile Angel Di Maria naye pia ile World Cup ile kipindi fulani watu wakawa wanasema kwamba ameisha, si nani na nini, lakini mwisho wa siku akaja akaperform na akaisaidia timu yake.
Ndio. Lakini tukumbuke tu kwamba Argentina ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la dunia.
Of course, yeah.
Kwa hiyo labda wanataka pia kwa mwaka huu 2026 walibebe.
Na wameanza vizuri.
Wameanza vizuri.
Unaona kuna miamba mingine, kwa mfano Hispania
Walilazimishwa sare wale na Cape Verde.
kadraw na Cape Verde, timu ambayo kwa mara ya kwanza inacheza World Cup.
Yeah. Si kwamba ni mbaya Cape Verde, tukikumbuka kwenye zile tuzo si mbaya,
Sio mbaya hata kidogo.
kwenye tuzo za CAF Cape Verde ilichukua tuzo ya timu ya taifa bora barani Afrika.
Unaona sasa?
Cape Verde.
Unaona sasa?
Yeah.
Ni nchi ambayo ina watu wachache kweli kweli.
Chache. Na nimeona hata Nimeona hata kule walipokuwa wakicheza, yani ni watu wachache lakini wana mashabiki wengi pia, wamesafiri, wanapendwa.
Sema kisoka, Wanapendwa.
Nimeona Cape Verde inasambaa sana mtandaoni.
Kwa hiyo bwana, issue ni kwamba Messi bado ni lulu.
Sawa. Bado?
Lulu dhahabu ile.
Bado ana vitu.
Bado ana vitu.
Sasa hiyo BJ ulikuwa wa mchezo wa Iraq na Norway ulipigwa saa 7 za sasa, hiyo inakuwa ilikuwa siku ya leo. Argentina na Nigeria mpigwa majira ya saa 10 asubuhi, lakini mchezo unaoendelea hivi sasa ni mchezo wa Australia na Jordan, nitakujuza matokeo. Lakini michezo ambayo ilipigwa sasa jana ni Irani na Uholanzi, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2. Saudi Arabia na Uruguay, mchezo ulitamatika kwa sare ya bao 1-1. Ufaransa na Senegal, mabingwa kutokea barani Afrika, lakini wakakutana na Ufaransa licha ya kukaza sana sana sana, Ufaransa waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 full time. Uliutazama mchezo huo? Ufaransa na Senegal.
Ile game nimeitazama mwanzo mwisho. Na niwe mkweli, jana mimi bwana sikuwa na timu nayoishangilia.
Ndio. Kati ya Ufaransa na Senegal.
Kwa sababu unajua ulikuwa ukiangalia wachezaji wa huku wachezaji wa huku.
Ndio.
Yaani kama timu mbili za Afrika zilikuwa uwanjani jana.
Oh.
Kwa hiyo nafikiri umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo timu za Afrika mbili zilikuwa zinacheza jana kwenye game hii Lakini wachezaji wa Afrika huku na huku walikuwa wanacheza kwenye game hii Nimeshangaa kwa nini N'Golo Kante hakucheza jana.
moja. moja. Hapo sasa swala la kocha.
Lakini kuna vijana ambao wamefanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Olise. Bwana wewe, kuna watu wana vipaji.
Olise kipaji tu sio ndani ya timu ya taifa, hata akiwa na timu yake ya taifa ya Bayern Munich. Kwa na kiwango bora sana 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 sana. Yaani yeye kubeba tuzo kwake ni kitu cha kawaida sana. Mbappe.
Sema Senegal wana timu.
Senegal wana timu.
Naona kabisa kwamba kwenye lile kundi kama Senegal hata dharau au kufanya nini, lile kundi naona kabisa zikitoka timu hizi mbili, Senegal na France.
Kundi hilo lenyewe unalozungumzia ni kundi I, lina timu, kundi la Ufaransa lina timu za taifa ya timu ya taifa ya Norway ambao ndio wa kwanza pale juu, lakini nafasi ya pili mpaka sasa anishikilia ni timu ya taifa ya Ufaransa, nafasi ya tatu ni Senegal na nafasi ya mwisho ni Iraq.
Sasa kama namuona Norway akicheza na Ufaransa hapo kwanza.
Afu Norway kundi lilivyokuwa mwanzoni walivyokuwa wamepanga kwenye zile pots, yani kundi lilivyokuwa kwanza, pili, tatu, Norway alikuwa watatu, afu Senegal alikuwa wa pili. Nikasema hili kundi ni la mtego. Huwezi kumweka Senegal juu ya Norway.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi imeanza mafuta na maji na mafuta imeanza kujitenga. Norway iko pale juu. Kwa anaenda kukutana na Ufaransa. Mambo yatakuwaje?
Ndio nakwambia pale. Lakini mimi naiona Senegal na Ufaransa zikipita.
Sawa, mchezo unaoendelea Australia na Jordan ni Australia wanaongoza bao 1, ni half time mpaka sasa, lakini michezo ya siku ya leo Kutakuwa na mchezo kati ya Portugal, Ureno ya kina Ronaldo na DRC Congo ya kina Fiston Kalala Mayele, kina Wissa, wakina Meschack Elia na wengineo wengi.
Inachezwa saa ngapi hiyo?
Mchezo utapigwa majira ya saa 2 za usiku. Kila mtu anaweza akauangalia huu mchezo.
Kongo na nani?
Congo na Ureno.
Hiyo sasa ni game ya
Kuna mtu anaishabikia
katika game tamu. Tunakwenda kushuhudia game nyingine nzuri kama game ya Brazil na Ivory Coast, I mean ya Brazil na Morocco, Ecuador na Ivory Coast ambayo Ivory Coast ameshinda bao 1-0 katika historia.
kuna mtu anaishabikia Congo.
Alafu game ya Cape Verde, of course Cape Verde na nani na Hispania ilikuwa inajulikana, game ilikuwa ya hivyo. Lakini kuna game nyingine ambayo tumeishuhudia jana. Sasa tunakwenda kushuhudia tena game nyingine.
Leo ni Ureno na DRC Congo. Congo si tunafahamu pia ina watu Na nilipenda ile style ambayo walienda nayo kule kwenye kombe la dunia.
Ina watu kweli kweli.
Kuna nguo walikuwa wamevaa fulani hivi.
Nguo nzuri zile zina nani kama ya chui.
Nguo nzuri. Nyeusi afu ina chui. Lakini kutakuwa na mchezo kati ya England na Croatia.
Okay.
Mchezo utapigwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Sasa mchezo wa Ureno na DRC, sasa hili kundi ndo wanacheza mchezo wa kwanza. Tusubiri tuone kipi kitajiri katika michezo hiyo.
Okay.
Nahisi mpaka hapo nimetamatisha michezo na burudani.
Michezo na burudani.
Lakini saa 5 asubuhi tutakuwepo katika kipindi cha Dimbani kukujuza mengi. Sasa tutaenda kuchambua pia mchezo wa Ureno na Congo, tutaenda kuchambua mchezo wa Ufaransa siku ya jana na Senegal. Je, kule kukaza kule, endelee kukaza hivyo hivyo kwenye michezo ijao?
Tusubiri tuone. Habari za mjengoni hapo, mechi ya jana Senegal walijitakia kufungwa. Wamekosa nafasi nyingi za wazi, Sefu Ligonja, Dakawa, Mvomero.
Kwa kweli.
Lakini pia naona nimeshukuru sana kwa ujumbe wako Lawena Nsonda. Baba, baba. Lawena Nsonda amefuatilia vizuri sana kipindi kile. Senegal unaweza ukalaumu hivyo.
Ndio, kweli. Kuna nafasi walizipata walizichezea. Yaani mimi nilipita mtandaoni Bernard, watu walikuwa wanasema hivi hawa ndio Ufaransa.
Ukalaumu sana.
Mbona kama hamna kitu wanacho. Hawa ndio wanataka na hili kombe kama Ufaransa wamepoteana.
Watu wakawa wanalaumu sana.
Lakini
Yule striker alikuwa Bayern Munich ameondoka sasa hivi. Alex. Watu wakawa wanalaumu kwamba anakosa magoli.
Ndio.
Lakini Ufaransa kwanza ina mabeki wazuri. Ina viungo bora. Na kule mbele ndo hivyo. Jana game imeamliwa na ukubwa.
Hapa nilikuwa nikiangalia statistics za mchezo wa siku ya jana. Licha ya mchezo kwenda takwimu, licha ya mchezo kuelemea, Senegal alikuwa akipewa nafasi sana kwa kile ambacho alikuwa kikionyesha, lakini umiliki wa mpira ulikuwa ni 53% kwa upande wa Ufaransa, 47% kwa upande wa timu ya taifa ya Senegal.
Takwimu hizo.
Chansi ambazo zilitengenezwa ukasema kwamba hii ni chance nzuri, chance. Ufaransa walitengeneza 4, lakini Senegal walitengeneza 2. Total shots hapa sasa ni shot on target na shot off target.
Mashuti yaliyopigwa sasa
Ufaransa walikuwa nayo 11, lakini Senegal walikuwa nayo 6. Kona Senegal walipata 6, walipata 4. Foul wao walipata 5, walipata 9 Senegal. Lakini passes hapa Ufaransa walipiga pasi 575, lakini kwa upande wa Senegal walipiga pasi 502.
Okay.
Free kick Ufaransa walipata free kick 9, walipiga free kick 9, lakini Senegal walipiga free kick 5.
Okay.
Mpaka hapo ushaona Ufaransa walifanya.
Unafikiri sasa hapo nafikiri unaweza ukaona kwamba huyu mdau alichokisema si sahihi pia.
Ufaransa
Umeona timu ambayo ilikuwa likely kufunga, yani zile chance ambazo ni za kupata magoli alikuwa nayo zaidi Ufaransa.
sasa hapa kwenye shot of target, BJ, kuna zile ambazo zinalenga na zile ambazo zina off target.
Lakini pamoja ukijumlisha yote ni kwamba Ufaransa alikuwa amepiga mashuti mengi on target na off target.
Huyu ana 11. Senegal alipiga mengi on target 6.
Mangapi?
Lakini huyu alipiga 11 Ufaransa. Sasa hapa kwenye 11 kuna on na off target 6.
Yani jumla Senegal amepiga mashuti mangapi? 6.
Lakini
Ambayo ni combination ya on na off, si ndio?
lakini kwenye amepiga mashuti 11.
Ufaransa amepiga mangapi? Mengine amelenga, mengine ametoka nje.
Lakini sasa Senegal haya 6, asilimia kubwa haya 6 huenda matano ndio alikuwa on.
Okay.
Umeelewa eh?
Lakini Ufaransa naye amenani? Sema, unajua ndio maana nasema kwamba game ya jana imeamuliwa na ukubwa.
Sawa, Mbappe alifunga mabao mawili dakika ya 90 ya mchezo na dakika 60 ya 66 na dakika ya 82 Barcola ndo alifunga bao, lakini bao la kusawazisha au bao la sio la kusawazisha, bao la kufutia machozi kwa upande wa timu ya taifa ya Senegal lilifungwa na Mbaye dakika ya 90, na ilikuwa ni 90 zile nyongeza, waliongeza dakika 5 pale kwenye 5, sasa ndo dakika ya 5. Maana Mbappe alifunga dakika ya bao lake la pili alifunga dakika ya 90 kwenye ile nyongeza ya 6. Sasa kwa huyu akafunga dakika 90 sekunde ya 5 hivi.
Huyo mchezaji kaingia. Kaingia huyo mchezaji. Ameingia tu na kwenda kufunga goli.
Sawa, lakini ubora na quality ya wachezaji Senegal wana wachezaji wazuri, lakini bado tu Ufaransa, tuseme tu Ufaransa bado wataendelea kuwa bora mbele ya Senegal.
Ufaransa ni timu kubwa.
Ndio.
Na ukiacha kuwa timu kubwa pia Ufaransa ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kwamba imekuwa hivyo. Cha kusubiri ni kwamba tuone mwendelezo utakuwaje leo kuna game kubwa.
Mimi nausubiri mchezo sana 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 sana, mchezo wa Ureno na Congo DRC, Congo ambayo ina majina mengi kweli kweli, wakina Wissa, wakina Sadiki, wakina Mbemba na wengineo.
Congo DRC.
Mbemba, si ndio?
Ngoja tusubiri tuone itakuwaje.
Subiri.
Sawa, mtazamaji, basi tunamaliza hivyo. Tumemaliza yaliyojiri ndani ya habari, tumemaliza magazetini kuna nini, tumemaliza habari za michezo na burudani, si ndio?
Ndio.
Lakini vile tumepata ujumbe wa mtazamaji, tumeusoma. Tunadaiwa nini?
Hatudai kitu. Kinachofuata ni mjadala mkuu. Mimi ni Rusia Mkono.
Sasa tunataka kuangalia pia, okay, tutamwambia mtazamaji mjadala mkuu unahusu nini, kwa hiyo usiondoke tafadhali sana, kwa sababu wageni pia wameshafika. Endelea kuwa nasi.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Afrika katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayotikisa ulimwengu. Tukiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 30.3 na zaidi ya watu bilioni 1.4, hatuwezi kubishana na takwimu. Ndiyo, sisi ni Tanzania. Tunajivunia kuwa Waafrika, tukiishi kwenye kitovu cha utajiri na mali asili zisizo na kifani. Lakini unazitumiaje fursa hizi kukuza uchumi wako? Karibu Afrika katika Biashara. Hapa tunachechemua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunakukutanisha na magwiji na watu mahiri watakao kufungua macho kuhusu fursa zilizojificha na namna ya kuzifikia. Afrika ni biashara na biashara ni Afrika. Usipitwe.
Kuna siri ambazo haziwezi kufichwa.
Sikutaki hapa kwangu.
Kuna maamuzi yanayobadilisha maisha ya mtu.
Anasema mimi nimekwenda kinyume na taratibu.
Mimi sio wewe.
Baada ya kifo cha mume wake,
Pamoja na kufanikiwa kwa 80%,
mwanamke analazimishwa kurisiwa na ndugu wa marehemu.
Mila zitafuata. Kile anachokitaka mimi ndio kitakachofanyika.
Hivi wewe uko ulipokuwa umeolewa ulirisiwa?
Ndani ya siasa, uongo na ukweli vinapishana, vitisho vinaenea.
Mwita wa zamani sio huyu wa sasa.
Kitambulisho cha kupigia kura una.
Maaskari wanamtafuta Big P kila kona, lakini yeye yupo mafichoni akiuliza kwa macho yake ya maumivu, akilia kwa hasira. Wanasheria wanajitapa, kila mmoja atashinda.
Haki za mama mjane na watoto hazidhulumiwi.
Na maumivu ya mapenzi yasiyoweza kuepukika.
Joto la mapenzi.
Kijicho Season 2 kila Ijumaa saa 4:30 usiku. Marudio Jumapili saa 10 jioni. Inaonyeshwa Star TV.
Don't touch me.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Nakushukuru sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Tumeanza nawe saa 1 kamili, saa 3 kamili tunakwambia kwa heri. Sasa ni mjadala mkuu, bado upo nami Bernard James BJ pamoja na Lucia Mkono. Na sasa ni mjadala wetu mkuu. Mtazamaji, katika mjadala wetu mkuu, jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Lucia, unajua kama jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika?
Tarehe 16 ya mwezi Juni kila mwaka ni siku ya mtoto wa Afrika.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kwa tunakumbushwa pia ni katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na haki zake za msingi. Haki za mtoto unajua ni zipi? Mtoto ana haki ya kucheza, nyingine,
kuishi, kupata elimu bora,
chakula,
kupumzika,
malazi, makazi, kae vizuri mtoto, ale vizuri, asome.
Elimu, haki ya elimu hiyo.
Haki ya elimu.
Sawa, sema haki ya viboko pia na yenyewe apewe. Au asipewe?
Apewe.
Apewe.
Sawa, sasa mtazamaji, wakati ikiadhimishwa siku hiyo jana kimataifa, kuna mambo mengi ambayo yalifanyika na wadau mbalimbali kila siku wanabuni jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto wa Afrika, wa Kiafrika. Lakini kwenye mtoto wa Kiafrika kuna mtoto wa kike, kuna mtoto wa kiume.
Ndio.
Na pia kuna mabinti, kuna vidume.
Yeah.
Sasa leo tunataka kuangalia ni juhudi zipi ambazo zinafanyika katika kumkomboa kiuchumi mtoto wa kike, msichana.
Msichana, binti.
Hivi ni wasichana au ni wakina?
Sisi ni mabinti.
Wanawake.
Sisi ni mabinti.
Mabinti.
Sio wanawake.
Ni wanawake lakini mabinti.
Nyinyi ni wanawake bwana.
Sasa kuna yule ambao umri umeshasogea.
Au ni wasichana?
Wanawake mabinti.
Sisi ni wanawake na mabinti.
Hatuko kwenye utoto, ndio.
Kuna mama umri labda na miaka 40, huwezi muita binti. Ni mwanamke.
Wewe ni msichana au ni mwanamke?
Mimi ni mwanamke na ni binti.
Kwa hiyo hapa nimekaa na wanawake.
Wanawake ambao ni mabinti.
Yana washangaza. Sawa. Sasa kujadili haya tumefanikiwa kuwa na Edita Shusho. Edita Shusho bwana, huu ni Miss World Lake Zone 2026.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa yani kanda ya Ziwa wewe ndo wote umewashinda? Unajisikiaje?
Furaha, amani, na overwhelming, lakini sana sana ni furaha.
Ndio. Okay.
Nafurahi sana kupata hii nafasi na kugusa maisha ya wengine kupitia nafasi hii. Yes.
Sawa. Natamani sana kujua zamani labda inawezekana labda Miss, yani ukiambiwa kwamba fulani ni Miss au mlimbwende, labda inawezekana ikawa imebadilika pia kulinganisha na sasa. Lakini kwa mfano mtu akisema kwamba yule pale ni Miss au ni mlimbwende yule, watu wanatakiwa waone vitu gani wanajua kwamba kwa kweli huyu sasa ni Miss
Misi, zamani walikuwa wanaangalia sana ile body appearance, yani ile physical appearance ya mtu.
kwenye jamii ya ndio.
Lakini kwa sasa nahisi wanachotazama zaidi sio tu muonekano wako wa nje.
Ndio, ndio, ndio.
Wanaangalia pia akilini mwako kuna kitu gani.
Ah, okay.
Ya, na kama tukikupa nafasi ni kitu gani unaweza kufanya katika jamii yako. Sio tu kuonyesha kwamba ya huyo dada ni mzuri ni nini.
Okay. Okay.
Lakini wanaangalia sana kitu gani unachoweza kuchangia katika jamii, ni positive impact ipi ulionayo wewe.
Okay.
Ndio maana kuna ile project wanataka wawe beauty with a purpose. Unakuwa na project yako. Kwa utakavyo depend, utakavyoifanyia kazi ndio kinavyokupa quality.
Okay.
Yes.
Lakini na mwili pia wanazingatia. Huwezi kuwa bonge
Yeah.
Of course, yeah.
ukawa misi.
Ndio, lazima uwe.
Okay.
Eh?
Lakini sasa hiyo sio kwamba ni quality ambayo itakufanya uwashinde wenzako wote. Unaweza ukawa mrefu, mzuri tu vizuri, lakini ukashindwa kujitetea,
Kwa mfano kama mimi.
Okay.
ukashindwa kuongea, ukashindwa kupresent, ukashindwa kufanya project.
Hauna vitu vya ziada, labda kipaji na ni tabia nzuri.
Yeah. Kwa hiyo utakuwa mrembo, utashiriki, lakini hawatakupa ile.
Okay.
Hautaweza kurepresent your country.
Kwa sababu nakumbuka kuna wakati mashindano wakati yanafanyika live, kuna watu walikuwa wanakosa kwa sababu ya kushindwa kujibu maswali fulani. Na bahati mbaya ni kwamba nakumbuka kuna mmoja, siwezi kumtaja jina, lakini aliulizwa swali akaambiwa utajibu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili.
Yeah.
Akasema atajibu kwa Kiingereza. Kwa bahati mbaya maskini hakufanikiwa kujibu vizuri.
Akashindwa.
Sasa watu wakachukulia kwamba lile ndo lilimnyima ushindi.
Ndilimnyama. Yeah.
Lakini alikuwa na muonekano mzuri na nini ya vitu kama.
Muonekano mzuri. Ndio.
Lakini
Bernard, lakini mamisi mimi naona muda mwingi wanapenda sana kuzungumza Kiingereza. Pia wanazingatia.
Wanazingatia, yani kwamba ukiwa unaongea Kiingereza ndio hapana, yani ile ni choice, ni
Yaani unaongea Kiingereza vizuri.
okay.
chaguo. Lakini sasa wanasema kwa mfano, tumekuchagua kuwa Miss World, haujui Kiingereza, uko mashindano ya nje utaenda kufanya vipi?
Okay. Utazungumza nini?
Kwa hiyo lazima tu uwe unajua vyote, lakini ile sio kwamba ni quality kubwa kwa mashindano ya ndani, ushindwe kuongea Kiingereza au ushindwe kuongea Kiswahili, wakunyime unali. Kama unaweza, unaongea Kiswahili, unafanya maswali yako, ukijibu vizuri unashinda.
Okay.
Yes.
Na ulishawahi kuwa na, yani ukiwa mdogo ulishawahi kuwaza labda siku moja nitakuja kushindani au nitakuja kuwa mlimbwende?
Na hapana, nilikuwa na ndoto tu ya kuwa model. Kwa hiyo nilikuwa nafanya modeling, lakini mashindano ya umisi sijawahi kufikiria.
Ah, okay. Oh. Okay. Kwa hata ukiwa mdogo labda kule ulikuwa unafanya pia vitu fulani ambavyo, kwa sababu inawezekana labda kuna vitu ulikuwa unavifanya unasema aka toto karembo aka, yani hivyo.
Fashion.
Kuna vitu ulikuwa unavifanya kipindi hicho ukaona
Yani nilikuwa napendelea fashion. Kwa hiyo mimi fashion show yote inayoonyesha nilikuwa pale natazama.
ah, okay.
Yes. Nikiona wanajifunza nini ile catwalk ni mashindano ya shuleni nilikuwa nafanya sana.
Okay. Kuna ambaye alikuwa na kuinspire
Kule ni unapita. Yeah.
model labda.
Flaviana Matata.
Ah, okay.
Flavi nilikuwa namtazama sana.
Okay.
Kwa hiyo na nilivyoona like alikuwa anatoka Shinyanga na akafanya mambo mazuri and I said wow. Kwa kumbe pia Lake Zone inaweza ikafanya jambo zuri.
Okay. Ipo siku. Ipo siku naweza nikavaa viatu vya Flaviana.
Yes.
Okay. By the way, sikumwona mwaka huu tarehe 21 mwezi Mei sikumwona. Huwa anakuja hapa Mwanza kwa ajili ya kumbukumbu kimsingi ya wapendwa wetu waliozama kwenye meli ya MV Bukoba.
Oh.
Na kwenye jamii kwa mfano, yani ukiwa Miss una, yani
Jamii inakuchukuliaje?
jamii inakuchukuliaje?
Kuna positive na negative. Tuanze na nini?
Leo hatutaki kuongelea negative, nataka tuangalie positive.
Okay, positivity. Kwanza wanaweza kusema yule dada jasiri, wanakufurahia, yani asilimia kubwa wanafurahi.
Okay.
Kusema mimi nimefanya fashion, wewe ni nani? Miss World, ma wow. Ngoja tukuangalie kweli ni mrembo, unastahili sijui ni nini hivyo. Lakini Wanatazama pia, wanatuangalia. Kwa mfano sasa anakuuliza labda, na mimi nikitaka kuwa Miss natakiwa niwe na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukasaidia, kuna vitu unaweza ukamwambia mtu au binti, fanya hiki na hiki, anasema huyu dada, lakini kwa sababu ni Miss naweza nikafanya hiki jambo ni kizuri. Kwa hiyo inatupa ile trust. Mtu anakuwa kidogo anakuamini, someone with a status, anaweza nikafanya jambo zuri au anaweza kanisaidia kitu fulani. Kwa kama una kitu cha kumpa, kuna kitu cha kufanya, mtu anaweza kukuamini na ukamsaidia. Kwa hiyo inatupa trust na visibility.
Sasa tangu ukiacha hii ya okay, Miss World Lake Zone ambao umeshinda, kimsingi sasa hivi ndo ana taji la mlimbwende au mrembo wa dunia kwa upande wa kanda ya Ziwa.
Lake Zone.
Ehe, yeye ndo anashikilia taji hilo. Kabla hapo ulishawahi kupata labda taji lolote lile au kushiriki pia mashindano mengine?
Sija kushiriki mashindano.
Okay. Sawa. Na tangu umepata hili taji sasa, kuna kitu chochote kile ambacho unaona kabisa kimebadilika labda katika fikra zako, katika maisha yako ya kila siku, katika namna unavyoendesha maisha kila siku?
Yeah. Mara ya kwanza mimi yani ile sikuwa na public confidence, nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu. Yani nilikuwa na aibu fulani hivi, yani ya very shy. Lakini tangu nimeanza mashindano na mpaka nimemaliza, kwa sababu inabidi uingie kwenye platform, unajitetea, utaulizwa maswali, utabidi ujibu pale mbele za watu. Kwa ile ina boost confidence, inakusaidia wewe, yani mimi kama mimi nimesaidika sana. Na mpaka sasa hivi naona kwamba this ni best platform. Inaniinua mimi kama mimi kwanza na features zangu. Niweze kusimama, niweze kujitetea, yani kitu changu nilicho nacho naweza nikakipeleka mbele za watu nikakitetea. Kwa hiyo pia umeuliza kwamba
yani katika maisha yako ya kila siku labda katika kufikiria, katika usha nani
Yes, katika kufikiri inanifanya nifikiri zaidi kuhusu community. Zamani ile nilikuwa na umimi, lakini sasa najua kuna watu naweza wakawa wananitegemea kama mimi, kwa hiyo kuna kuwa na ile public inclusion.
Sawa, lakini kuna mashindano mbalimbali ya umisi. Kuna mlimbwende alikuwa anaitwa Beatrice alishinda Miss Grand, yeah. Lakini kuna mashindano pia ya kimataifa. Labda hapo ulipofika kuwa Miss wa Lake Zone, unatamani pia labda kufikia walipofika kina Beatrice Na wengine ambao wako kwenye international, kwa unavyojiona mpaka sasa, maana kuwa Lake Zone si rahisi sana.
Kabisa. Si rahisi.
Yaani kitu kikubwa sana kanda ya Ziwa ina watu zaidi ya milioni 10 na kitu.
Tunavyoingia kwenye mashindano unakuwa na expectation. Ndio unaingia, lakini sitamani kukomea Lake Zone. Nataka na mimi nifike kwenye zile national platforms, international platforms. Lakini ndio hivyo, inabidi upambane. Ukishashinda hapa unaenda level nyingine, ukiweza unaenda tena level nyingine.
Kwa ulivyotoka hapo utaenda level nyingine?
Hapana, mashindano yetu tumeshafanya. Tumeshafanya national level, kashapatikana mshindi. Kwa hiyo yule mshindi ndio ataenda international levels. Yes.
Okay.
So next time nikipata chance I'll do my best.
Na kicks kwa mfano labda kwenye social media hivi, au kwa sababu sasa hivi naona social media zina nani, umeshaanza kutengeneza vitu vile vya ku yani labda kwa sababu unajua mashindano kama hayo pia yanatengeneza, yanafungua milango mingine, labda kupata labda appointment au labda endorsement au sio kicks kwenye mitandao ya kijamii nyingi zaidi kutokana na ushindi huo.
Okay, endorsement deals ndio. Kuna mkaka anaitwa yule anafanya Mdau Shupavu. Yes, yule anafanya sana sana recognition na kutoa tuzo za watu.
Bwechungu.
Yeah. He's a good supporter na anafanya sana akiona you have something na kwamba unajitahidi kufanya kitu ila anakuhype anakupa hivyo. So yeye kanichukua, amesema naweza nikawa kama vile ambassador wake. Pia kuna Wote Sawa wameamua kunichukua kama ambassador wao, wadada wao. So na pia nimepata collaboration na Kafit Foundation. So these are kind of doors na kind of opportunities I'm having like Lake Zone Queen.
Very good.
Yes.
Napenda sana kusikia hivyo. Na hiki unachokifanya pia kina inspire mabinti wengi. Kwa sababu pia hata public speaking ni kitu ambacho kina matter zaidi. Yeah. Sasa kuna kitu kinaitwa She Counts. Ni nini hiki?
She Counts ni jukwaa nilianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wasichana.
Baada ya kuwa Miss Lake Zone?
Hapana, ile ni jukwaa nilikuwa nalo. Lakini baada ya kuwa hivi ndio nina hype sana katika public matters, yani iwe more publicly. Lakini ni jukwaa ambalo linahusu sana kunyanyua mwanamke kiuchumi.
Tunaweza kumnyanyuaje?
Yes, kwa kutoa elimu ya biashara, kuwasaidia kujua zile skills za kumanage money. Kwa mfano labda hawezi kusubiri tu mpaka awe na pesa nyingi ili aweze kuanzisha biashara. Anaweza kuanza na chochote alichonacho, akatunza akiba, akawekeza, hiyo inaweza kuzalisha kila alichonacho. Yeah.
Mliona kuna tatizo au gap fulani ambalo She Counts inaweza ikalicover pengine? Mliona kuna tatizo gani labda au gap fulani gani katika jamii ambalo mliona kwamba labda mnaweza mkalitatua nyie?
Kwanza She Counts ilianzishwa kwa sababu kuna changamoto ilitokea katika familia yangu ambayo ilini inspire mimi kuanzisha She Counts. Cousin wangu ilibidi aache chuo alivyokuwa anasoma kwa sababu alikuwa anasomeshwa na boyfriend, familia haikuwa inampa support nzuri. Kwa hiyo kipindi hicho yeye kama yeye hakuwa na ile capital yake binafsi ambayo inaweza ikamsupport.
Ndio.
Kwa hiyo boyfriend alivyosema binti aache shule au aolewe kwanza then aendelee. So she had to quit. Kwa ndoto yake ikawa imekufa pale na hajai kurudi shuleni. Kwa mimi ile nilivyokuwa nikasema kwa hiyo kama dada yangu tu ameshapata hii changamoto, kwa kuna wanawake wengine au wadada wengine kule wanapitia changamoto kama hii. Kwa majukwaa kama haya au nikianzisha She Counts na kuwasaidia wadada kujua namna gani wanaweza kutengeneza pesa zao wenyewe, ingeweza kuwa moja ya njia ambayo wanaweza kuepusha kuharibu ndoto zao. Kwa badala ya kutegemea mtu, anaweza akategemea maisha yake, anaweza akategemea pesa yake binafsi.
Okay.
Yeah.
Malengo ya She Counts.
Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji anayetazama kwa hivi sasa, ni yapi hasa?
Lengo letu kubwa ni kuwawezesha wadada kufikia malengo yao. Yaani ndoto yetu sana ni kuona kila msichana anaweza kupambania ndoto yake. Kwa hiyo tukinyanyua msichana mmoja, tuna uhakika tunaweza kufanya jamii nzima ikafikia level fulani hivi. Kwa mwanamke anaweza kusimama yeye kama yeye, anaweza akasimama yeye, lakini pia kuna mwingine anahitaji msaada kidogo tu ili aweze kufikia level fulani anayohitaji. So She Counts iko pale kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji katika maisha au katika kiuchumi, changamoto zozote zile. So tuna focus na wale ambao ni wanaweza kuwa ni dropouts au ni moja kwa moja tu wana changamoto binafsi katika familia, so we can include them, tunachukua tuna uphold. Kwa lengo letu kubwa ni kupunguza umaskini na pia kuwezesha wasichana kuwa financially stable.
Naona hapa Lucy, angalia pia hapo. Naona pia kuna ile la kujenga mtandao wa wanawake ambao wanasaidiana katika kukua. Ni rahisi?
Sio rahisi, lakini tunajitahidi.
Kuna case study moja ambayo naona kwamba yani wanawake tofauti na sisi wanaume, wanawake inawezekana wakawa kwenye career moja, yani wako kwenye okay, labda wanafanya kitu fulani ambacho huyu anafanya hiki, lakini wakati mwingine unaona kwanza wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Ukisema waunganishe, kuna ile kwamba wanawake wanapenda yani ile yani ile kwamba mimi ndo
kuonekana,
yeye ndo awe juu, kuzidi mwenzake.
mimi ndo niwe juu Ni tofauti sana sisi wanaume. Sisi wanaume bwana tunabebana sana. Wewe ukikuta vikundi vya wanaume bwana fresh fresh, wewe kama mwenyekiti wewe si twende. Lakini wanawake yani umo umo unaweza ukashangaa huyu bwana kisa mzuri sio ya nini, huyu bwana kisa ana pesa. Yani wanawake wanavimbiana. Unafikiri ni rahisi kuunganisha wakawa na mtandao mmoja wanawake na wakasaidiana kweli?
Hapana, sio rahisi, lakini sio kila mtu anakuwa na ile understanding kwamba mimi nataka kuwa mimi kama mimi.
Ndio.
Kuna wale ambao wanataka kwa mchango wake yeye kama yeye akifanikiwa anataka kunyanyua wengine. Kwa hiyo tukiwapata watu kama hao ambao wanaweza kusupport wengine, tunaweza tukatengeneza community. Hatuwezi kusema tu tuache kwa sababu sisi tuna mimi nina umimi. Yeah, na sio kila mtu ana umimi. Inawezekana dadangu hapa anaweza kuwa tu akasema yes, I love to help others. Kwa hiyo tukikutana watu kama hivyo tunasaidia, ambaye ataonekana atatupa juhudi, ataongeza au mchango wake fulani katika kusaidia, tunaendelea. Ndio maana hizi platforms tunapata msaada mwingine kutokana na serikali, mashirika binafsi. Kwa hao viongozi na wenzao wanaweza kutusaidia sisi na hii She Counts wakapatikana watu na tukaweza kusaidiana. Kwa taratibu tunaweza tukatengeneza connection na hivyo.
So, She Counts mnawezaje sasa kujenga kujiamini na kumpa uongozi mwanamke hapa?
Yeah, tuna zile public speaking courses ambazo tunasema kama ni master classes. Unatengeneza master class tunaiweka kule kwa wanafunzi watakuja, Wanapewa zile skills. Kwa hiyo tuna uhakika anavyopata kufanya zile course ni kama course za shule. Kwa hiyo lakini yeye itabase sana na ile ku build confidence na public speaking. Kwa hiyo ni some courses ambazo mtu anaweza akafanya na mwisho wa siku Yes.
akajiamini.
Kuna mafanikio yote yule au kuna kitu chochote kile ambacho so far mnaweza mkasema kwamba tume achieve, yani mlipo mpaka hapa tunapoongea nayo kwenye kipindi, kuna kitu chochote kile ambacho mmeachieve?
Yeah. Katika Yeah, kama She Counts.
She Counts.
Sisi mpaka sasa hivi tumeweza kupata baadhi ya wadada, na pia so nisiseme tu wadada peke yake, kwa sababu hii ilijikita sana kwa sababu wadada ni ngumu kutokea. Lakini pia kuna wavulana. Tumeweza katika kufundisha na kuelezea, kuna watu walijitokeza na wakasema they can do, wanaweza kusimama, kwa hawakubagua kazi. They stand like kuna boda bodas, kuna sana sana tumepata wadada 6 ambao wanaendesha bajaji, kwa kushirikiana na wale collaborators wakaweza tukawapa mtaji wanafanya udereva. Kwa She Counts kwa sababu inainua kiuchumi tu, sio tu mambo mengine, kwa pia kuwapa kipato, kuwapa chanzo cha kipato, hilo ni moja la fanikio letu. Kwa hiyo tunao wadada 6 ambao tayari ni madereva barabarani, na pia tunaendelea kuwafundisha watu. Kwa hiyo tunawafikia watu wengi kupitia social medias. Kwa hiyo tunapata positive returns, watu wanakuja wanatoa comments zao kwamba She Counts inawasaidia. Inawezekana hakuguswa publicly kwa kusaidiwa financially, lakini kwa kuwa na awarenesses, tunawa inspire, tunawa nini, kuna kuwa na zile positive feedbacks. Kwa hapa tunaamini kwamba tunafanya kitu kizuri na kinawafikia watu.
Je, kuhusu ujuzi wa kifedha sasa, baada ya kumpa hivyo vyote, labda amemsaidia financial, jinsi gani ambavyo mnaweza kumsaidia kile ambacho anakipata aweze kukitunza vizuri?
Kuna trainings ambazo zinahusiana na mambo ya kuhifadhi fedha, yani hizo skills kabisa za fedha. Labda ataelekezwa jinsi ya kutunza akiba, ataelekezwa mifuko ambayo inahusiana na uwekezaji, atafundishwa ni namna gani anaweza kuanzisha biashara na kuimanage. Yeah. Kwa hiyo kuna trainings ambazo watoto wanapata, I mean watu wanawake wanapata. Kuna trainings zinaanzishwa na collaboration, kuna trainings zingine tunaanzisha sisi wenyewe, watu wanakuja. Lakini kuna zile ambazo ni very free, lakini kuna zingine wanapay kidogo.
Na kwa pale lazima usaidie kidogo.
lakini wanafundishwa. Haizidi elfu ngapi, lakini ni hivyo wanapata sessions, trainings, wanaelekezwa. Sisi kama sisi tunawasaidia, kama tukicollaborate na CRDB wanasaidiwa kufungua accounts kama hawana. Kuna banks zinawasaidia pia, zinawapa elimu kuhusu uwekezaji na kutunza akiba zao.
Matumizi mazuri ya fedha.
Mtazamaji, tupo na Edita. Tupo na Edita ana sasa hapo tupo na Edita Shushu.
Edita Shushu.
Yeye ni Miss World Lake Zone 2026. Bwana, kilichotuweka hapa tunataka tuangalie ni kwa namna gani mtoto wa kike au msichana au mwanamke basi anawezeshwa kiuchumi.
Yeah.
Na akiwezeshwa kiuchumi anaweza kutoboa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekisema kwamba katika mwitikio bwana, mnapofanya haya yote nyie mnamlenga mtoto wa kike.
Wa kike.
She Counts. Lakini Edita bwana, unatuambia kabisa kwamba watoto wa kike mwitikio ni mdogo.
Mdogo, yes.
Wanawake 6, sio wasichana 6 ni wachache.
Wachache, yeah.
Hapo ukiangalia vidume wa kumwaga.
Wako wengi. Yes.
Sasa mnakwama wapi? Na hata hapa mpo wengi. Yule na wewe hapa.
Watu wawili.
Nitaka nimwite ndugu yangu hapa.
Kwa hiyo na mimi nikaongeza idadi.
Iwe ngoma draw.
Karibu kabisa, yes.
Lakini sasa kwenye maamuzi mnakuwa wazito sana. Shida ni nini?
Nahisi wadada tuna ile fulani atanichukuliaje. Nahisi mtu anawaza, kwa mfano anaenda kuendesha pikipiki barabarani na mimi ni wa kike. Nitaanza kutazama kwanza, Mungu wangu, jamii yangu itaniona vipi? Yaani sina ile maamuzi ya kusema tu mimi nafanya kwa sababu ni mimi nafanya kwa ajili yangu. Ile tunaanza kuangalia kwanza ni watu watanijaji vipi. Kwa nahisi hiyo ni moja ambayo sisi inaturudisha nyuma katika mafanikio. Natumai wakaka hawana hiyo, maki mtu akiamua kufanya jambo lake anafanya. Matokeo yataonekana, kwa hiyo hiyo ndio itadetermine watu watamsema nini. Lakini sisi tuna ile tunataka kwanza approval, unawaza itachukuaje, itakuwaje mbele za watu. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kinachotulet down sana.
Yaani mimi kumbeba Bernard James kwenye bodaboda watu watanichukuliaje?
Sema sisi tunapenda, yani nikibebwa na wa kike na furahi zaidi.
Ushabebwa na wa kike?
Kwenye bodaboda ndio.
Kwa hiyo ulifurahi sana.
Sio kwamba kuna wengine pia wanaweza wakakataa, inawezekana dada atanidondosha huyu, hana nguvu.
Kwa sababu kwanza kwenye uendeshaji hivi ulishaona hata magari, eh? Gari la mwanamke bwana linaweza likakaa kama mwanamke ambaye ni smart, linaweza likakaa hata miaka 10 liko vile vile kuliko sisi wanaume, mara sijui umelewa, mara sijui unakimbizana fulani, mara sijui unapiga simu, mara sijui una stress za familia yako, mara sijui una nini. Lakini mwanamke akiendesha kwanza anavyokuwa amekaa hivi, yani gari linaenda vizuri kabisa. Ndio maana hata wakati mwingine pia matrafiki wakinani wakiona mwanamke anakimbiza alafu unaendeshaje gari kama mwanaume bwana?
Kwa wanawake tuna uendeshaji wetu.
Hata ikigonga ukiwa umepanda kwenye bodaboda ikagonga pia kwenye bonde safi.
Mimi hiyo nilielewa zamani sana.
Hapo nilikuwa najaribu kutumia D nyingine, nafikiri mmezielewa sasa.
Yes.
Kimsingi ni kwamba wanawake wako makini sana, wana hofu. Kwa hiyo wanaendesha vizuri. Kwa hiyo nimeshangaa sana kusikia kwamba wakati mwingine pia wanawake wanakuwa ni wagumu sana, na hiyo naliona sio huko tu.
Yeah, ni ngumu.
Hata ukienda kwa mfano sisi kwenda kwenye mahojiano labda huko mtaani tu, labda tunachukua maoni ya watu, wanawake mara nyingi yeye wanakimbia, akamhoji yule pale bwana, yule pale, anakuonyesha mwanaume, lakini wenyewe wanaogopa, sio ni shida ni nini, nani aliwaroga?
Wanakimbia. Au kaka.
Sio, kuna siku tumepewa Bernard kazi ya kwenda kuwatafuta, ilikuwa ni mambo ya kupiga picha, kuwatafuta wanawake ambao ni boda boda. Tuliwapata bwana, tukaanza kuwauliza kwa nini, akasema tunachukulia kawaida tu, yaani kikubwa tunafanya kazi ambayo ni halali, yaani kazi ambayo tukifanya kwamba hatuwezi shtakiwa, ni kazi halali.
Yes.
Kwa hiyo tukaambia kwa wale wanaume wanawachukua, akasema na wanaume wanapenda sana sisi tuwaendeshe, ndio kama nyie sasa, yaani unapenda ukae nyuma ya mwanamke ana kaa nyuma ya kidume mwenzio.
Safi. Kwa sababu nyie mbona, ngoja nikuulize. Nyie kwa mfano tukiwa tunaendesha sisi inakuwa ni rahisi sana
Unamshika
unaogopa kuangua, kwa hiyo unamshika bodaboda.
kwa na nyie unawe pia ukiwa na ukiwa na mwanamke wa kike.
Bodaboda wangu, bodaboda wako unamshika hivi. Sasa na sisi tuna bodaboda wetu. Unaenda kazini pale. Hapa hapa malipo ni hapa hapa duniani. Sasa maono ya baadaye. Kwa mfano kwenye miaka 3 kuanzia hapa tupo mimi na Lucy na wewe hapa. She Counts miaka 3 mbeleni itakuwa imesaidia watu kiasi gani wa kike?
Wa kike. Our expectation ni tufikie zaidi ya 1,000 kwa sababu Tanzania ina watu wengi. Tuna focus na vijijini kwa sababu kule tunaona watoto wengi, I mean wanawake wengi hawana nanilio, hawana ile access to opportunities. Kwa jamii yetu hasa hapa Lexon, wasichana wanaonekana kama vile ni tegemezi na wanastahili kuwategemea wakaka. Kwa hiyo tunavyoenda kule tunakutana na population kubwa ya wadada.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea mpaka miaka hiyo 3 tuwe na asilimia kubwa, takriban 80% ya hivyo, at least tuwe tumewafikia hao na wewe tayari kujitoa kule, yani wasiwe na ile notion ya kwamba sisi tunategemea watu fulani.
Ndio.
Kwa target yetu katika 100% we hope at least 80% wawe saved.
Lakini pia kupata labda pengine udhamini au fadhili, kwa sababu naona pia harakati yako hii ni kama inahitaji pia kushikwa mkono na watu mbalimbali.
Yes.
Unatoa wito gani kwa jamii? Labda kuna wengine ambao wanakutazama kwenye kipindi, pengine labda wanatamani huyu editor umwezeshe ili akawezeshe kikundi cha wakina dada au watoto wa kike.
Ndio.
Karibu.
Mimi wito wangu kwao ni kwamba waje. Platform yetu ni nzuri na ina malengo mazuri kwa jamii. Kwa hiyo kupitia sisi wanaweza pia kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wasisite, wasifikiri hii ni just for personal gain. Hapana, ni just for public. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wale ambao yes, anayeweza, anayeguswa na ambaye anaona ana mchango wowote ule katika kusaidia wanawake wetu katika jamii hii, tunawakaribisha.
Charity.
Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutransform our communities, tusaidie wanawake wengi na msaada wote ule utakaowezekana sisi tunaupokea. Tunahitaji service na support yoyote ile.
Edita, ni mabadiliko gani ambayo unatamani sana kuyaona kwa wanawake kutokana na yale malengo yenu ambayo umejiwekea kwamba labda ndani ya miaka 5 She Counts tunatakiwa tu hivi?
Yeah.
Ni mabadiliko gani ambayo sasa wale ambao utawaleta pia ambao
Yes.
Yeah.
mmesema mpo sita, ambao utawaleta wakaongezeka, kipi ambacho unataka kuona kikibadilika kwao?
Yeah. Kwanza kabisa ni kama nilivyosema perceptions.
Okay.
Wabadilishe hiyo perceptions. Na cha pili nitaka kuona maisha ya kila mwanamke, yani tukifanya comparison kati ya msichana na mvulana, wasichana at least tuwe tuna level of, yani tuwe katika position nzuri ya kusema kwamba yes, mwanamke ni mfano mzuri wa kuigwa pale. Katika jamii yetu tunaona wanawake, yani tunatamani wanawake wengi Wawe ni chachu ya mafanikio kwa watu wengine pia. Sometimes yani msichana akitazama mvulana awe motivated, atamani kufanya jambo fulani kwa sababu hata mwanamke yule aliweza kulifanya lile jambo. Kwa hiyo tusisubiri kitu ambacho kimeshafanywa na mvulana ndio sisi tukifanye. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunaweza tukavifanya tukavutia watu wengine wakafanya pia. Kwa nataka mwanamke akisimama awe tamanio na atamaniwe, yani awe kama vile motivation kubwa kwa kila mtu anayemtazama katika jamii.
Kama bodaboda wanaume ndio tuliona wakianza kuendesha. Sisi ndio
Sasa hivi pia hata kwenye bajaji, yani katika hii wengi wamekimbilia bajaji, hawako kwenye bodaboda. Kwa hiyo tunatamani hata pia mabodaboda wasichana wapatikane.
Kwa pamoja elimu na ustawi ni mojawapo ya siri ya ushindi. Anaitwa Yakobo, lakini anasema na swali kwa Edita.
Yes.
Na swali kwa Edita. Au mamisi tunawaweza, amesema na swali kwa Edita huyo. Hao mamisi tunawaweza kuolewa? Anaitwa Jackson kutoka Mtwara. Bila shaka alitaka kuuliza kwamba mamisi wanaolewa.
Ndiyo, misi anaolewa. Misi ni mwanamke. Kwa hiyo na mwanamke yote mwenye ndoto ya kuolewa anaolewa pia. Sio kwamba kuwa misi inamzuia.
Tunaona mwingine juzi amepata mtoto eh?
Yeah.
Alishakuwa Miss Tanzania.
Yes.
Ehe, anaolewa.
Anaolewa.
Kwa hiyo akitoka kidume hapa akatangaza. Habari, naitwa Dorcas, niko Mara, nisaidie namba za huyo dada, labda anaweza kuwa msaada kwangu. Sawa. Lakini vipi utamaduni wetu tunautangaza lakini au utandawazi tu? Godi Babakulwa, nipo Kitangili. Utamaduni wetu pia mnautangaza?
Utamaduni unatangazwa vizuri. Kama mtu alifuatilia hata yale mashindano, tulicheza ngoma ya Kiafrika na sana sana tulicheza Kisukuma na kulikuwa na vazi la kanga ambalo ni vazi la kitamaduni la Kitanzania.
Okay.
Kwa hiyo tunatangaza. Hatufanyi tu zile international wears, tunatangaza kabisa utamaduni wetu.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano wewe ukitandika picha pale umevaa sijui na nini kanga yako nzuri au kitenge, unatangaza utamaduni wetu.
Kabisa.
Na watu wanakuja kuingiza pesa kupitia utalii wa utamaduni. Sawa. Samu, nipo Arusha. Kwa kweli watoto wa kike wajitahidi, wanaweza kupambana kimaisha, asiogope. Anasema ni kweli James, mara nyingi tukipanda bodaboda kuna tabia kumshikilia au kumwegamia dereva. Sijajua kwa mdada naweza shtakiwa. Kumbuka wao wanakumbatiaga sana hata kama sio mume wake. By DJ Rasi kutoka Makambako. Sasa hili nafikiri kwa ajili yako eh.
Yeah.
Lakini mimi kwa kweli mimi nakumbatia tu.
Oh God.
Sasa utafanya kama wenyewe wanakumbatia.
Ni kazi. Huwezi ukaacha abiria adondoke chini.
Sinaogopa nisije nikadondoka chini. Sasa
Sasa kuna ile kushika kama kweli upo umepata hivyo, lakini kuna ile sasa unanishikilia mpaka nashtuka sema ananikaba ama ni ajali anataka kujiokoa na kitu.
okay. Sasa tuambie mitandaoni unapatikana au kama utaridhia, lakini kwa sababu najua pia unapo expose pia contact zako kuna mtu anaweza akazitumia kwa nia nzuri au mbaya.
Yeah. Ndio. Na mbaya. Yeah.
Sasa hili ni la kwako, kama utapenda kuwapa mawasiliano yako kwa wenye nia njema ni sawa, kama utahitaji kuwapatia pengine kwenye mitandao ya kijamii jinsi ya kuwafikia She Counts ni sawa, karibu.
Yes. Ningehisi na shauri njia nzuri labda tutumie platforms ambaye anaweza kunifikia IG, then atanieleza shida yake afu tutafanya contact zaidi kwa mawasiliano mengine.
Okay. Pengine hana simu kubwa. Yeah, okay.
Oh my God.
Hana mitandao ya kijamii. Si mbaya lakini tu. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii pengine jina lako au la.
Kuna She Counts, na kwa She Counts ni platform pia napatikana hapo, ama Miss Eddie Shushu. Zote ni IG account, ni Instagram accounts.
Okay.
Kwa DM zote zinakubali, haina ile ambayo ina limit.
Okay.
Yes.
Na kuna watoto wengine pia, kuna wazazi wengine ambao watoto wao wanapenda pia kufanya ulimbwende. Upo tayari kuwapa ushirikiano?
Kabisa, tunafanya, tunawashirikisha na tunawakaribisha.
Niliona jana status uliweka wale watoto wale.
Kuna modeling wote sawa. Ndio, ndio.
Sema wale walikuwa
Walifanya ulimbwende.
wanafanya kiutani lakini wale.
Yeah.
Yeah.
Tunawapa support na kuna training sessions ipo pale, wanafundishwa catwalking, kwa anayetaka kujoin wanakaribishwa kwenye agency.
Nakaribisha.
Yeah.
Sa, lakini Edita, kuna kwenye wale watu sita sasa ambao unakutana nao, lazima kila mtu anakuwa kuna changamoto ambazo zinaonekana kabisa kwamba ndio She Counts mmefanikiwa kwa hapo mlipofika, lakini changamoto gani ambazo labda mnakutana nazo na wale watu ambao mmekaa nao pia kuna changamoto ambazo pia zinawakumba?
Yeah. Yes. Katika madereva. Ndio kama nilivyosema, kuna wengine unaweza ukakaa pale wateja wakazikua, anakuja mteja unamwelekeza, lakini sasa anataka kutumia zile nguvu akudhulumu haki yako. Unaweza ukambeba ukampeleka pale, Umemwambia kabisa pesa yangu ni kiasi fulani.
Okay.
Anafika kule anakwambia nina shilingi hii. Unaambia lakini tulikubaliana sana na hii utanifanya nini? Ndio hapo sasa inabidi changamoto kubwa sana.
Changamoto hiyo.
Kwa hiyo wanatuchukulia kwa sababu sisi ni wanawake, we are weak, hatuwezi kutetea haki zetu, lakini tunaweza kujipambania. Kwa hiyo wasitudhulumu kwa sababu sisi ni wasichana.
Okay.
Waheshimu kazi yetu pia.
Lakini pia nashauri pia kwa watoto wa kike kuna muda pia wa kufanya kazi.
Ndio.
Sasa hii ni kwa ajili ya usalama zaidi. Nafikiri mtoto akifanya kazi ile za kama anaendesha bodaboda ikifika saa 11, saa 12, saa 1 hapo au saa 12 paki, alafu Mungu kama amekujalia riziki yako ya siku hiyo, kesho pia atakupatia.
Haswa. Asta. Yeah, ni majukumu ya nyumbani.
Msiendeshe usiku kwa sababu unajua mtoto wa kike pia yupo kwenye riski kubwa zaidi. Kuna kubakwa, kuna kuumizwa, kuna sasa wa kiume zaidi wananyang'anywa, wanauawa.
Mengi. Yeah.
Sasa mtoto wa kike anaweza akapata madhara mengi, kudhalilishwa pia. Kwa hiyo binafsi mimi naomba pia nishauri pia hivyo.
Muda salama.
Kwa hiyo kama inawezekana unaendesha bodaboda pia saa 10. Bahati nzuri ni kwamba matukio ya watoto wa kike pia hivi vitendo kukuta ni vichache sana. Na nafikiri ni kutokana na umakini pia.
No, yeah.
Unaisha na vidumu, unashangaa saa 5, saa 6 hapo tu safarini, wengine saa 9, saa 10.
Ingia naamka saa 10.
Na watu ambao wanaingia humo humo. Urudie tena nani mawasiliano yako ya mtandao wa kijamii.
She Counts Initiative ni Instagram account na pia kuna Miss Eddie Shosho.
Umesema Instagram? Okay.
Yeah, zote zinapatikana Instagram. Nita add my, kuna link pale pia ya email kwa mtu anaweza akanipata kupitia hivyo.
Sawa. Sasa Dorcas ameandika tena message. Mi Dorcas nimerudia tena, sina simu kubwa kwa hiyo sitapata msaada jamani. Edita usifanye hivyo. Chukua namba yangu basi usiniache tafadhali, naumia ukiniacha.
Anipatie namba yake basi nitamtafuta.
Sawa, nitampatia namba yako hii hapa.
Ndio. Yes.
Nitampatia namba yako, haina shida. Nimempenda sana huyo msichana, nimempenda sana huyo dada Misi, hana kujishebedua. Wengine wanajifanyaga wamesahau Kiswahili, yani da inakuwa nyingi ya Gervasi Makambako. Asante sana, compliments zinakwenda kwake.
Asante.
Yeah. So tukuone.
Ndio maana mimi pale nilizungumza kwamba wengi unakuta anaongea sana Kizungu. Yaani neno anaongea Kiswahili neno moja, mengi anakuwa ni Kizungu sana.
Yeah. Ila mimi napenda pia, si mbaya, lazima utengeneze pia swag.
Yes.
No, mimi jamani,
Ndio maana amesema huyu ajishauri.
Tunaangalia hadhara ulionayo.
mimi ni Msukuma, nimetoka Nyashimo. Kweli kweli watu wajue kwamba mimi ni Msukuma.
Ndio. Hapana, lakini kwani hakuna ubaya hata wakifahamu.
Hapana bwana, yaani ukikaa kwenye public the way you talk, si ndio? Lakini mmefundishwa pia behavior zile.
Kabisa.
Etiquette pia mnapokula pale, mnapokula the way mtu aone tofauti kati ya miss na
Ndio. Na mtu.
Kwa kawaida.
bondia.
Yes.
Natania, lakini sasa kweli kweli boda boda anapokula hiyo sawa na miss
Hapana.
Au mimi ninavyokula ni sana miss hapa.
Kidogo anaweza kaendana siasa, kwani yeye ni mdada?
au huyu ndugu yangu. Sema huyu anaenda kwa sababu ni kazi na nani pia zina public, kwa hiyo
Yeah.
Kwa nataka kuniambia Edita kwamba dada wote wanavyokula wanakula sana wewe ambaye ni miss.
sio rahisi.
Hapana, sio wote.
Sio wote.
Sio wote kabisa.
Wewe ni kioo cha jamii bwana.
Kabisa.
Lazima tukuone.
Na mimi ni kioo cha jamii pia.
Na pia sio kwamba naweza nikawa tu kioo, naweza nisiwe kioo, lakini nimepitia at least kuna zile unazofundishwa how you have to behave.
Wewe ni kioo cha jamii bwana. Hata ukiwa kwenye public lazima behavior lazima ziwe tofauti.
Una behave tofauti kidogo.
Of course hiyo ni kawaida, branding pia matters a lot pia, sio unaonekana sana pia kwenye public.
Yeah.
Mambo kama hayo.
Yes.
Lazima bidhaa pia tuitunze vizuri.
Inatunzwa vizuri.
Sawa, la ziada?
La ziada tu napenda kuwashukuru hasa Star TV team kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza na Watanzania na pia Watanzania wenyewe kwa kunisikiliza na kukaa nasi mpaka kwenye hichi kipindi.
Okay.
Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu pia hii ni message. Kuna watu hawakuwa wanaifahamu She Counts, lakini kupitia leo kipindi cha sasa hivi wameweza kuifahamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nasema asanteni kwa kunisikiliza na asante kwa Star TV.
Shukrani sana.
Sana sisi kuna mambo mengi tunayafanya. Tumpe ubalozi wa keki.
Au cheza kidansi.
Sitozimaliza.
Okay, tuna project nyingi sana pia sisi hapo.
Wow.
Kuna cake exhibition, maonyesho makubwa sana ya keki Tanzania. Haya yapo Tanzania, yapo Mwanza tu.
Wow.
Kwa hiyo pengine akimwona editor ameshika keki pale alafu anaongea maneno yake yale mazuri,
Safi sana.
Watu wata
au hayo sisi tuyaongea kwenye karatasi. Cheza kidansi, lakini pia tuna tamasha pia kubwa la utamaduni hapa Tanzania.
anaweza kaenda pia akazungumzia hilo utamaduni, si ndio?
Yeah, utamaduni.
Tuna tamasha kubwa sana la utamaduni mara mbili sasa tumelifanya.
Wow. Na yenyewe ni Mwanza tu au yenyewe iko?
Inawezekana pia ukawa balozi. No, hiyo ni Tanzania kwa sababu tofauti na matamasha yote ya utamaduni ambao unakuta kuna kabila moja tu. Kwa mfano unaweza kukuta labda kule kaskazini labda wana kabila moja, labda Wanyakyusa, au kule nyanda za juu kusini kule, au kaskazini labda unakuta ni Wamasai tu au ni Wachaga tu, lakini tamasha la Chifu Hangaya lenyewe ni utamaduni wa makabila yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inshallah inawezekana mwakani
Ah, ni hadi mwakani nimeshafanya.
kaa balozi wetu.
Au?
Sawa, ni sawa.
Sisi tukushukuru. Kama hamna la ziada basi sisi tumalize kipindi.
Yes, asante. Hakuna cha ziada.
Kuna watu ambao unaweza ukawashukuru pia kufikia hapa ambao wamekusaidia pengine.
Ninashukuru to my supporters, wazazi wangu kwanza kwa kunipa nafasi ya kwenda kushiriki, kwa sababu wasingeniruhusu na kunipa baraka zao, inawezekana nisingekuwepo hapa leo.
Okay. Yeah, sure.
Pia dada yangu na mdogo wangu.
Okay. Okay.
Dada yangu yeye kabisa ndo alikuwa anahusika na catwalk. Nikifanya tu unafanya vibaya nini nini, kwa dada yangu namshukuru kwa kunisaidia kutengeneza ile catwalk nzuri.
Okay. Naye pia ni alishakuwa Miss naye pia?
Hapana.
Okay.
Hafanyi, sema tu anafuatilia.
Okay.
Pia mpaka sasa hivi ni washukuru collaborators na supporters.
Na ndugu yako pia.
Future manager.
Sawa, sawa, sawa. Na yuko.
Yeah, ni washukuru kwanza Kafiti Foundation, Wote Sawa na yes, ni Wote Sawa ambao wameniamini na kukubali kunipa ubalozi, I mean, kuendelea kuonesha mabadiliko katika jamii yetu.
Okay.
Kwa kuwa wameniamini pia na mimi najitahidi, sitowadondosha, ni sitowaangusha.
Okay.
Pia mdau shupavu, shukrani kwake. Na pia nipende kumshukuru kaka yangu hapo kwa kuwa kila safari ninapoelekea yupo na mimi.
Okay.
Yeah, so thanks to those people.
Sawa. Nashukuru sana. Na pengine labda uko mbeleni, labda Mwenyezi Mungu amekujalia watoto, utapenda na wenyewe pia wafanye kitu. Watu wengi wanakuambia mimi sitaki mtoto wangu afanye.
Ah, hapana, mimi wako nitamruhusu. Kama ni passion ambayo atakuwa nayo, nitamuunga mkono.
Sawa. Utamruhusu. Sawa.
Yeah.
Lucy, kuna la ziada?
Na mimi nataka nikawe Miss.
Wow. Karibu kwenye community.
Too late.
Miaka 3 ijayo basi nitaacha uandishi, nitaenda kuwa zangu Miss.
Too late. Too late, hapana bwana.
Oh.
Na kwa nini sasa?
Hata hastahili
Labda
Kwani kipi?
kuacha.
yale mashindano, unajua zamani ilikuwa mashindano ya Miss Bantu. Alafu pia ilikuwa mashindano ya mashangazi. Hapa anaweza akaingia, lakini
Hapana, mbona kuna watu wanafanya takiwa na wake 45 na anafanya.
Yaani kipi?
hapana bwana.
Ah, Miss atuambie kipi, sifa gani ambayo sina?
Eti sifa ipi hana?
Hapana bwana.
Ni mrefu kabisa hapo ninapomuona.
Hapana.
Sawa.
Kila mtu na haki.
Unaukaribishwa.
Niombee mabaya lakini nenda kuwa Miss, nitakushangaza.
Ameshaanza kudiscourage huyu.
Hapana.
Nitakushangaza Bernard.
Mimi si mshangazi sawa. Wawepo wenzako wa miaka 50, 40, mingapi?
Kwamba muda umeshaniacha.
Jua limeshazama.
Aha.
Oh.
Tunakushukuru sana Edita.
Asante.
Tunakushukuru sana Edita.
Yes.
Mtazamaji, tumekuwa na Edita Shushu, yeye ni Miss World Lake Zone mwaka 2026. Ni mlimbwende wa kanda ya Ziwa kwa level ya dunia sasa kwa mwaka 2026, na anashikilia taji hilo kama unavyomuona hapa, na analo hilo, anacho hicho kiashiria pia.
Na kimeandikwa Miss World Tanzania Lake Zone.
Thank you, Miss World Tanzania, Lake Zone. Yes.
Mambo kwa ushahidi.
Sasa kama una mtoto wako pia anahitaji kufanya vitu kama hivi, ni vyema pia ukawasiliana naye kupitia njia ambazo amekuambia kuweza kumuinspire na kuweza kumsaidia mtoto, kwa sababu kila mtoto ana vitu anavyovipenda.
Yeah. Mm-hmm.
Lucy.
Sasa mimi sina la ziada, langu jina ni Lucia Mkono.
Na mimi kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Anna, Midi Bernard James, BJ, asante na tukutakie asubuhi njema. Endelea kutazama Star TV.